Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye ibada yetu maalum ya maandalizi ya kongamano la wanawake la Nyoka vs Uzao. Mbele yetu hapa tunaye mtumishi wetu wa Mungu Minister Mocky. Basi muda huu nitaenda kumkaribisha mama yetu ili aweze kutuongoza katika kipindi hiki. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Karibu sana mama.
Asante, naomba tumshukuru Mungu alafu tuanze ibada. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya usiku huu mzuri, mfalme wa amani, ambao umekusudia kutuhudumia tena. Tunajiweka wakfu, ukatulinde, ukatutunze, na zaidi ya yote Mungu ukatufunulie moyo wako na ukatuoneshe mkono wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ambayo inaanza tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10. And one of the funniest things ni kwamba kila nikifikiria ibada nasikia sana kucheka na ni ishara nzuri ya ushindi. Ukiona kuna kitu kinakuja mbele na kinakuchekesha, maana yake ni kwamba kushinda kutakuwa ni kukubwa na hatutashindwa kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usiku wa leo kuna vitu vichache ambavyo nilikuwa nataka tuvipitie mapema, alafu tukishavipitia mapema tutakuwa na wakati mzuri wa kusikiliza neno la Mungu, lakini pia tutakuwa na wakati mzuri wa kufanya maombi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo popote mnapotutazama, wale ambao mpo online na wengine ambao Mungu amewapa neema ya kuwepo hapa, usiku wa leo Mungu atatuhudumia sana.
Amen. Amen.
Usiku wa leo tutauona mkono wa Mungu sana.
Amen.
Mbona nasikia amen chache? Nataka nisikie amen za watu ambao wanajua wanavuka siku ya tarehe 8 na tarehe
Amen.
Amen.
9 na tarehe 10.
Amen.
Amen.
Si anapigwa tena na tunashinda tena.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio habari na hao ndio sisi, na hivyo ndivyo ambavyo tunauendeleza mwezi wa 8.
Amen.
Amen. Sasa kabla tujaingia kwenye kipindi cha neno wema, kuna vitu vichache ambavyo nilikuwa nataka tuvipitie. Yes, especially kwenye maelekezo. Tuna kongamano la siku 3, na hilo kongamano la siku 3 lina maelekezo ambayo ni general, lakini pia kuna maelekezo ambayo ni specific kwa ajili ya siku fulani na siku fulani na siku fulani.
Amen.
Sasa kati ya vitu ambavyo ni vya msingi sana na namna ambavyo tukitaka kumuona Mungu kwa ukubwa ni sisi kuhakikisha tunafuata haya nini?
Maelekezo.
Maelekezo. Vitu ambavyo Mungu amevisema ni vizuri sana kujiandaa navyo, lakini pia vitu ambavyo ameelezea Ijumaa, Jumamosi na Jumapili anataka kufanya nini ni kitu cha msingi pia sana.
Amen.
Kwa hiyo siku ya Ijumaa Roho Mtakatifu alielekeza akasema tutadili na kila asili ya nyoka inayozuia nafasi yangu kama mwanamke nisichanue iharibiwe.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana tunaita ni kongamano la wanawake, kwa sababu kuna nafasi ambayo Mungu amekupa, na hichi ndio kitu ambacho nitakiongea usiku wa leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na unaweza wewe ukawa unafikiri ulipo ni kwenye nafasi yako, mpaka baada ya kongamano ndio utagundua kumbe wewe ni CEO wa kwenda tu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. You are just a famous businesswoman.
Amen. Amen.
Lakini sasa hivi kuna mahali umekaa na unafikiri hapo ndipo ulipo. Kati ya kitu ambacho waga kinashangaza sana kwenye makongamano ni shift ambayo Mungu waga anaileta kwenye maisha ya mtu. Yaani kuna namna ambavyo unaweza ukafikiri huyo ndio wewe. Hata mimi miaka 10 iliyopita kuna namna nilivyokuwa. Nilikuwa najua yule ndio mikumbe we. Ya, hata huyu sio mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yaani kuna sehemu ukianza kuona Mungu anaongea mambo ya nafasi, ukianza kuona anaongea mambo ya asili, asili na nafasi waga vifanani hata siku moja.
Amen.
Asili ni kile kitu ambacho uliumbiwa, nafasi ni kile kitu ambacho umepewa kukifanyia kazi. Lakini sasa changamoto inakuja wapi Wema? Kuna mtu ambaye mpaka sasa hivi atembee kwenye asili yake.
Yeah.
Yaani kuna mtu tu ni mweusi kwa sababu ya umaskini, lakini naturally sio mweusi. Kuna mtu tu ni mwembamba kwa sababu ya matatizo, na kuna mtu ni mnene kwa sababu ya matatizo, lakini kwa sababu hajui asili yake yeye ni ipi, kwa anaishia kusema oh, mifupa yangu mizito, oh, sijui mimi ndio nikogo.
Ndio. Ndio.
Hakuna mtu ambaye yukogo hivyo hivyo.
Amen.
Baada ya ile kongamano, hata ambaye alikuwa na chunusi ataona chunusi zimeisha. Ambaye alikuwa na vitu havieleweki ataona vimeisha.
Amen.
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 Ambaye alikuwa na tabia hazieleweki ataona zimeisha.
Amen.
Amen.
Mungu atakufunulia uijue asili yako ni ipi.
Amen.
Lakini sasa anasema kila asili ya nyoka, manake kuna asili nyingine ambayo mtu unawekewa inakuwa sio nini ya kwako.
Ya kwako.
Oh, mimi nimezoeaga kula hela vibaya. Mungu hakumuumba mtu ili ale hela vibaya.
Ni kweli mama.
Oh, mimi nimezoeaga kudanga. Wewe wakati unaumbwa Mungu alisema naye lecho atampa mtu akwenda kumdangia. Kuna neno kama hilo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo ni asili ya nyoka, Mungu anaenda kudili nayo siku ya Ijumaa.
Amen. Ndio. Amen.
Lakini Jumamosi ni wakati mzuri na utakuwa wakati mwema sana, kwa sababu kila asili inayozuia mahusiano na ndoa nisichanue, na yenyewe inaharibiwa.
Amen.
Mtu anaweza kajiuliza, tumetoka juzi juzi kwenye kongamano la mahusiano, right?
Amen.
Kwa nini tunarudia tena?
Amen.
Kuna there are times in life God is meeting a point of need. Najua hicho kitu.
Amen.
Yaani huwezi ukataja starehe duniani kama mahusiano yako hayajasettle. Tuache unafiki jamani.
Kabisa mama.
Tuache nini?
Kweli kabisa. Unafiki.
Yesu wapi?
Moyoni, mfukoni, kichwani.
Pesa wapi? Akili wapi? Sasa kwenye akili kule, na ukiwa na mahusiano mazuri ndio ile hela unaienjoy. Bwana, tuwe wa kweli. Yaani mimi sitaki mambo ya uongo. Ndio maana kuna vitu shetani anapiga sana, anapiga sana uchumi, anapiga sana afya na anapiga sana mahusiano.
Kabisa mama. Ndio. Ndio.
Sasa hivi vitu vitatu ni crucial kwenye maisha ya mtu ya kila siku. Najua hapo watu wengine ambao ni wale walokole wenzetu kama kina Antipo watasema hujataja wokovu. Mimi namuongelea mlokole, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu lazima uwe na settlement.
Amen.
Imagine sasa hivi watu wakitoka hapa sasa hivi ambao hawajaolewa wanaenda kupigwa baridi. Unasema kweli Bwana, nimeenda kwenye kipindi lakini kuna namna. Baba kutana na mimi. Sasa hapo huna mahusiano, huna hela.
Kabisa mama.
Unaelewa ninachosema?
Unaanza kulalamika barabarani.
Unachanganyikiwa, agugu agaga agege. Bwana asifiwe sana. Mungu atupe settlement Ijumaa na Jumamosi.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini siku ya Jumapili, kila asili inayoniharibu kila eneo. Kuna vitu vinakuharibu personal.
Yes.
Kuna watu wana addiction, kuna watu wana tabia mbaya, kuna watu hawaeleweki, kuna watu wanafanya vitu ambavyo hutegemei mtu anaweza akafanyaje akavifanya, lakini mwisho wa siku ni vurugu za nyoka. Ndio maana kabla hujamjudge mtu yoyote wema kwenye kitu anachokifanya, fuatilia kwanza kwa nini anafanya.
Ni kweli.
Mnasikia anachosema wanangu?
Ndio.
Fuatilia kwanza kwa nini anafanya, kwa sababu mtu huyo huyo few years from that moment utagundua ameacha kufanya.
Anafanya.
Siku moja mimi nilikuwa naangalia segment za TB Joshua, nikamwona mdada mmoja mnene sana, nafikiri kama mimi, utuweke kama mimi wawili na nusu. Yaani awepo mke mwingine tena hapa na kanusu kengine kamoki. Wakati wanakemea mashetani, yale mashetani akawa anasema tena ni sisi ndio tunaomnenepesha na kumpa hamu ya kula iliyopitiliza. Sasa kikawaida wewe ukimuona a fat person moving around utasema tu ameamua kwa nini mnene au anakula sana.
Nene. Yeah.
Lakini sio kweli, kuna hamu nyingine, kuna kiu zingine ni za kipepo. Kama ambavyo waga anawaambia wanangu, mtu anapitishiwa harufu ya pombe, ndio kuna mtu anapitishiwaga harufu ya chakula. Yaani umeshashiba hadi tumbo linajua umeshiba, ghafla unakumbusha chips mayai za Mpemba. Unasema lazima niende saa 4 usiku. Unaenda kwa Mpemba saa 4 usiku ukibakwa.
Ni kweli kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani ghafla unashtuliwa, unasikia harufu ya makande.
Amen.
Unaanza kupepeta mahindi tena, unajiambia niko peke yangu, sina shughuli ya kufanya, bora tu hata nile. Lakini ukila umeongeza kitu gani? Kwa sababu neno la Mungu nasema Yuda alipewa tonge.
Ndio.
Unasikia anachosema wanangu?
Amen.
Alipopewa tonge shetani akafanyaje? Akamuingia.
Akamuingia
Food can cause shetani akuingie. Ndio maana kwenye ndoto kabla hawajakujia mashetani lazima kwanza ufanyaje?
ule.
Upewe ubwabwa, usokomezwe ubwabwa na maharage na kachumbari yenye ndimu. Hadi ukiamka umetoa ulimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo kabla hatuja judge chochote lazima tujue asili inasemaje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwenye hili kongamano, hebu tusomee vitu ambavyo Roho Mtakatifu ameagiza wema
Ameagiza ya kwamba kutakuwa kuna kushiriki meza ya Bwana uzima.
kwa ajili ya kupokea nini? Kwa hiyo kila anayetusikia ajue ataondoka na uzima, tena atakuwa nao tele.
Amen. Amen.
Ehe.
Lakini pia kutakuwa na kupita juu ya madhabahu ya moto uteketezao ambao unaenda kuzima kila moto wa kichawi na nguvu za giza.
Ehe. Natamani ningepata muda nielezee kwenye ulimwengu wa roho unaweza kumjua mganga kwa ishara ya moto unaouona ndani ya moyo wake. Kwa hiyo kama ambavyo huku kuna moto uteketezao, Mungu anajitambulisha kama yeye ni moto ulao, na kwenye upande wa nguvu za giza pia wana moto. Ndio maana waga mnasikia saa nyingine mtu anasema miguu inamwaka nini?
Moto.
Mikono inamwaka nini?
Moto.
Unawashwa yani. Yani wanaweza kukuwasha. Sasa kwa nini tunapita? Ili moto wowote wa kichawi waliokusudia uwake uzimwe. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ehe, alafu anasemaje?
Lakini pia kutakuwa na Kupita juu ya madhabahu ya ardhi kinyume na kila kilichoandikwa kisicho sawa.
Ehe. Hii tumekuwa tukipita mara kwa mara na watu wengi wamekuwa wakiona.
Ndiyo.
Kwa chochote ambacho kimeandikwa kwako na hakiko sawa basi kitafutwa.
Amen.
Ehe.
Amen. Kutakuwa na maombi maalum juu ya mahusiano na ndoa, yale yaliyoharibiwa kukaa sawa.
Hilo limeshaeleweka na kila mtu amesema amen moyoni mwake.
Amen.
Ehe.
Kutakuwa na maombi maalum juu ya uzao wa kiuchumi na wa watoto.
Yes.
Kwa hiyo wale wote wanaotafuta watoto, walio na watoto na wenye matatizo ya uzazi.
Ehe. Ndio. Ndio. Safi.
Lakini pia kutakuwa na wakati wa kuweka maombi kwenye bonde la kukata maneno.
Amen.
Kutakuwa na wakati maalum wa kuweka maombi juu ya eneo maalum la maombi.
Yaliyoshindikana.
Amen.
Hapa kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu atanipa neema ya kukisema leo kwa ajili ya maandalizi ya hii ibada. Na nipo hapa kusema chochote ambacho kimeshindikanaga kwako kitawezekana.
Amen.
Unasikia ninachosema? Yaani usitafute tafute ukafikiri umeimeza Biblia umeijua.
Amen.
Maanake walokole wana hizo, yani nimeomba mama, nimefunga, nimelia. Tulia. Ndio maana hadi siku tunafika mbinguni bado Mungu tutakuwa tujamaliza kumjua.
Amen.
Unakumbuka jana nilikuwa naongea na wewe nikaa nakwambia Mungu ana tabia zinazoshangaza mpaka hatujui waga anafanyaje, kwa sababu the Bible says wazee na malaika wakiinama, wakiinuka wanasema mtakatifu. Wakiinama manake kila wakiinama na wakiinuka wanaona kitu nini tofauti kipya.
Tofauti. Amen.
Sasa itatushangaza kama wewe unaona mpaka sasa hivi umeshamjua Mungu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanangu mmoja alinitumia message, kwa kweli iliniumiza.
Amen.
Akasema kwamba alifunga siku 120 na Mungu amemjibu juzi. Usishangae. Kwenye hii ibada ya Jumapili ndio siku zake 120 zimeisha na ndio Mungu amefanyaje?
Amemjibu.
Amemjibu. Mimi nikawaza, I'm not questioning kwamba Roho alimwambia au hakumwambia. Unajua Mungu anafanya kazi according to the level of your understanding.
Ndio.
Nikawaza sasa kama baada ya zile siku 120 mimi ningekataa kusimama Jumapili, angeenda hadi ngapi? Ama mimi ningekuwa sijaamua kukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu every new revelation comes with your growth.
Amen.
Inakuja na ukuaji wako. Matokeo ya unavyojiona ni ukubwa wa unachokijua. Wala sio uongo. Unachojua kwenye uchumi ndio kimekufanya uvae aina hiyo ya nguo, ndio kimekufanya umwamini aina hiyo ya Mungu. Kwa sababu kuna mtu hapa labda mimi naweza nikasema nimpe prophecy labda Deb, nimwambie kesho asubuhi unapata milioni 800. Anaweza akacheka akacheka mimi. Lakini nikimwambia kesho asubuhi anapata 50,000 atajibu amen. Kwa sababu gani? Level yake ya understanding kwenye mambo yaliyoshindikana imeishia kwenye 50,000.
Ndio.
Sasa kwenye hili kongamano kuna vitu utajua vinaambatana na wewe zaidi ya vile unavyojijua.
Amen.
Kuna nafasi ambayo unayo ukinisikiliza ukaamua kumwamini Mungu kwamba kuna mahali Mungu anataka nipeleke, hakuna namna utaishia njiani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema na mimi, Bwana Yesu asante kwa ajili ya usiku wa leo.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya usiku wa leo.
Tunapoenda kusikiliza neno lako,
Tunapoenda kusikiliza neno lako, sema na sisi, tuelekeze, tupe kuelewa.
sema na sisi, tuelekeze, tupe kuelewa. Kwa jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Sasa wale ambao mlikuwepo Jumapili, mliona ambavyo Mungu alitupeleka in a certain direction ambayo nadhani watu wengi hawakuitegemea. Lakini ni kati ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa akinisemesha recently na amekuwa akinielekeza, na sio kunielekeza kwangu mimi, alishanipitisha mimi kabla. Vitu vingi ambavyo wema Mungu anakuwa anavisema kwenye altar ni vitu ambavyo anakuwa ameshatupa sisi nafasi ya kuvifanyia kwanza kazi.
Ndio. Amen.
Sasa kati ya vitu ambavyo tunadili navyo siku ya Ijumaa tutadili na vitu vya ambayo title inasema kila asili ya nyoka inayozuia nafasi yangu kama mwanamke nisichanue iharibiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukadili na nafasi kama haudili na kiti. Nasikia ninachosema?
Amen.
Nafasi ya yote manake, nafasi yote manake huyo mtu amekaa kwenye nafasi. Bwana asifiwe sana. Na kama amekaa kwenye nafasi manake amekaa kwenye kiti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema asili ya nyoka inayozuia nafasi, manake tunatakiwa kudili na asili ya mtu ambayo inamnyang'anya ye kukaa kwenye nafasi aliyowekwa, ambayo nafasi anakaa juu ya kitu kinaitwa nini?
Amen. Kiti.
Kiti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mtu alinisikiliza Jumapili, niliongea vitu vingi sana kwa habari ya kwamba kiti ni nafasi ambayo mtu anakuwa amepewa kwenye ulimwengu wa roho, na mtu anaweza akadili na mtu Kaa juu ya nini?
Amen. Ndio. Ya kiti.
Ya kiti. Lakini kama hatabadilisha maneno yaliyosemwa, matamko yaliyosemwa, kuna vitu ambavyo havitakaa vitokee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu ametupa neema ya usiku wa leo.
Amen.
Kuna kitu ambacho nataka niseme na wewe, na the half of it nitakimalizia kwenye nini? Kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka kila mtu afungue Ufunuo 8. Fungua na mimi Ufunuo 8 mstari wa no, Ufunuo 5, sorry. Ufunuo 5 mstari wa 8. Ngoja lakini tuanze kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Kwa hiyo Ufunuo 5 tutaenda kwa vipimo. Alafu Ufunuo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sasa kabla tujaingia kwenye hii mistari, nataka niseme kidogo kwa habari ya nafasi ambayo Mungu anakuwa amempa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kati ya kitu cha kwanza ambacho Mungu alitupa na kimeandikwa kwenye Biblia, sitaenda huko sana, tuna nafasi ya kuwa wasaidizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake unatakiwa kuwa na mtu mwenye akili timamu anayehitaji nini?
Msaada.
Msaidizi, anayehitaji msaada.
Amen.
Sasa changamoto sasa hivi imekuja, kwanza mtu anakuwa akili hana, huyo uliyempata wewe ndio unakuwa una akili kuliko huyo mtu. Kwa hiyo ghafla wewe ndio unakuwa baba mwenye nyumba, yeye ndio anakuwa mwanamke anayehitaji nini?
Eh. Eh.
Swapping of position, tatizo linaanzia hapo. Kwa hiyo manake ukichunguza, angalia nyumbani kwenu, nyinyi ndio mnaoleaga wa baba.
Mm. Ndio.
Tena basi bora, unajua kuna kumlea mtu na kumsupport ni vitu viwili nini?
Tofauti.
Tofauti. Mtu unayemlea manake yeye sio mtu ambaye anaweza kuhustle. I hate such kind of men.
Mm.
Mtu unayemsupport ni mtu ambaye yeye ana hustle, anaweza, unajua yani.
Ndio.
Ni kama umchukue mtu mtupe hapo usimpe kitu, baada ya siku tatu utamkuta kalima. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akawa na mtu baada ya siku tatu atakuwa haelewi kwa nini umemwacha juu ya kapeti.
Eh. Yeah.
Mimi naona kama baby sielewi, ungetakiwa ukiwa unaondoka uniachie na sufuria la kande.
Upike kabisa.
Upike kabisa, ungetakiwa uniache upike kabisa, umeniachia toilet paper hapo. Umeniwekea vitu vyote. Wewe umeondoka umeniacha mwenyewe. Sasa ukiangalia unaugundua uongo wa nyoka ulianzia hapo.
Hapo.
Siku ambayo mwanamke alijifanya machno ndio siku ambayo tulifukuzwa Eden. Nasikia anachosema. Kwa hiyo swapping of position inaletaga matatizo nyakati zote.
Amen.
Mwanamke yoyote kwenye nyumba anayetaka kujifanya baba lazima alete shida. Kwa sababu kwanza unaua ego ya mwanaume. Lazima utakuwa mjeuri, lazima utataka umpelekeshe, lazima utakuja kumsema. Mimi nina kesi nyingi sana, na moja kati ya kesi kuna mtu aliwahi kumwambia, alikuwa amepewa zawadi ya feni kwenye harusi yao, akawa ameenda na hiyo feni nyumbani. Sasa yule baba akaishika hiyo feni bahati mbaya, akaikata sijui kidude gani. Akamwambia, unaona unavyoharibu feni yangu?
Ah ah.
Unaona wewe unavyoharibu feni yangu? Alafu unategemea baadaye huyo mtu act kama mwanaume?
Hapana.
Haiwezekani.
Eh.
Sasa unaangalia wizi wa nafasi na wizi wa kiti umeanzia mbali.
Mm.
Na ni tatizo ambalo linaingizwa kwenye matatizo yaliyofanyaje, yaliyoshindikana. Kwa sababu sasa hivi mwanamke ndo ataonekana ana struggle, mwanamke ndo anaonekana afanye hivi. Na hata ukitazama wanawake wengi wamekuwa waongo. Yaani mtu anamfichia mumewe kwamba hili gari nimepewa na nani? Na mume wangu. Wewe ni muongo, tulikuona yadi.
Ndio.
Unasikia ninachosema? Hili gauni nimenunuliwa na, sio hii raba nimenunuliwa na, wewe ni muongo, tunajua hajakununulia.
Na mume wangu. Na mume wangu. Mm.
Sasa unajuaje kwamba hapa kuna changamoto? Kwa sababu vitu vinakuwa havina ukweli ndani yake. Sasa utaishi in a lying mode hadi lini? Kuna watu ambao wamekubaliana na ukweli, lakini mimi wanaambia, mimi ni mtu na I love to be spoiled.
Yeah.
Mimi napenda, nafurahia kwa kweli, sitaki unafiki kwamba I'm independent sijui na. I hate being independent. Ni vile tu kuna saa inabidi uwe especially kwenye altar.
Ndio.
Lakini mimi kama msichana, kama nataka ndio nipewe, si ndio kazi yake?
Yeah, kabisa.
Aliambiwa akailime bustani. Kwa mimi siwezi kuiba nafasi ya mwanaume nikakaa mimi kujifanya mimi ndio mtoto wa nini?
Wa kiume.
Wa kiume. That's not right. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia hiyo changamoto sasa hivi sio changamoto ambayo iko physical tena.
Amen.
Unakuta mwanaume hachagui. Nakumbuka nilichoambia lazima uchunguze kwa nini yuko mtu jinsi alivyo.
Ndio.
Hachagui kuwa mvivu, hachagui kuwa mzembe, hachagui kuto kufanya kazi. Anajikuta ghafla kuna kitu amefanyiwa kimemfanya asipende kufanya nini?
Kufanya kazi.
Kufanya kazi. Sasa unamfuatilia huyu mtu, unajua hapa kuna tatizo kubwa sana hapa.
Ndio.
Kuna namna ambayo kama sisi hatutatoka kwenye asili ya nyoka inayozuia nafasi, ukikaa kwenye nafasi yako na yeye akakaa kwenye nafasi yake, hakunaga jambo linaloharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ndio maana ni hatari kutaka we kuwa na mabavu kama yeye.
Ndio maana ni hatari kusema no, mimi mwenyewe I can produce. And mbona ulikuwa unalilia uolewe bwana, usisumbue watu, you can produce what?
Yeah.
Sasa hivi umekaa huko tu unapigwa baridi. Pamoja na kwamba alikuwa hana kitu, ila alikuwa ananikumbatia. Unalia nini wakati huku nje unaonekana unataka nafasi ambayo sio sawa?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu vyote hivyo, mkanganyiko wote huo unaanziaga kwenye kiti cha enzi. Nasikia anachosema wanangu?
Amen.
Kwenye kiti kilichosemwa kwenye familia. Na hapa kila mtu nikupe nafasi ufuatilie familia yenu, mtagundua mna patterns zinazofanana. Kama ni kuzaa kabla ya ndoa, mtagundua wote mna vitoto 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 vijunior junior vinacheza pale. Ndio ndoa inafanyaje?
Amen.
Inafuata.
Inatokea.
Kama wengine baada ya miaka fulani mnaachika, utagundua shangazi Wema baada ya miaka 4 kaachika, shangazi Neema baada ya miaka 2 kaachika, shangazi Debora baada ya miaka 3 naye kafanyaje? Ni pattern ile ile.
Kaachika.
Na aliyesema anabaki vitu anafanywa. Mpaka nyinyi wenyewe waathirika wa kiti mnamuita, mnamwambia tu wewe fanyaje? Achika. Unakazania nini humo ndani? Kuna medani gani? Sasa leo tunachoenda kujifunza, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, ni namna ambavyo nataka uone kiti ambavyo kinaweza kumsaidia mtu kikitengenezwa sawa sawa, kikamtoa mtu kwenye changamoto ambayo iligongewa.
Amen. Amen. Amen.
Nasikia ninachosema?
Amen.
Ndio maana nikawaambia Jumapili, kati ya vitu unapaswa kuvifanya kwenye huu msimu ambao Mungu anatupitisha ni kuhakikisha unafuatilia na kujua changamoto yangu ilianzia wapi.
Ndiyo.
Mungu anaposema ilianzia kwenye kiti, fanyia kazi hicho nini?
Kiti.
Hicho kiti. Sasa nataka tusome Ufunuo 5 mstari wa kwanza, twende.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7.
Ehe. Na nyuma. Ehe. Ehe.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake?
Ehe.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Kazi inaanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema ameona mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha nini?
Cha enzi.
Manake huyu aliyeshika kitabu ni kama Wema kakaa juu ya kiti. Bwana asifiwe. Alafu anasema hicho kitabu kimeandikwa ndani, kimeandikwa na nyuma, kimetiwa mihuri 7.
Amen.
Manake kiko sealed, kimefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kimegongelewa nini? Mihuri. Manake huyu mtu ana kitu mkononi ambacho hakuna mtu anayeweza kukisort, kujua mle ndani kuna nini, kujua kimeandikwaje. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema nikaona malaika mwenye nguvu.
Amen.
Sema malaika mwenye nguvu. Manake pia kuna malaika asiye na nini?
Malaika mwenye nguvu na nguvu.
Ndio yule aliyetumwaga mwanzoni hivi, yule nani anaitwa yule? Gabrieli. Alitumwa akampe taarifa nani? Danieli.
Daniel.
Akaishia kusema, oh, unajua pale toka siku ya kwanza Mungu alishamjibu Dani. Ila kuna mtu malaika asiye na nguvu akawa amefanyaje?
Amekwama.
Ametumwa. Neno la Mungu linasema akamwambia, oh, naomba unisamee, unajua nilitumwa nikashindwa, ikabidi nirudi niende nikamwite.
Mikael.
Sasa nataka nikuoneshe kitu ambacho you should really watch it. Anasema hivi, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu. Manake those powerful angels were also asking themselves, nani anasaidia hili jambo? Wote mnajua kuna ministry of angels.
Amen.
Si mnajua kuna kazi za malaika? Na wote tunasema malaika ametumwa akaenda kufuatilia mkoba, mkoba umeletwa.
Ndio.
Malaika ametumwa ameenda kunichukulia pete yangu iliyopotea. Na hao wanakuwa ni malaika wa level ya kawaida tu, wala sio wenye nguvu. Lakini huyu mwenye nguvu anasema hivi, nani astahilie kukifungua nini?
Kitabu.
Kukifungua nini wanangu? Na kuzivunja nini?
Kitabu. Muhuri zake
Wala hapakuwa na mtu mbinguni. Mzigo wa yasiyowezekana umeanzia hapo.
hapo.
Changamoto ni kubwa kiasi ambacho malaika mwenye nguvu anajiuliza. Leo utaelewa maana ya kiti.
Amen.
Malaika mwenye nguvu anasema, nani ataweza kukifungua kitabu na kuvunja nini? Mihuri.
Muhuri zake.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni, wala juu ya nini, wala chini ya nini, aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukifanyaje.
Ya nchi. Ya nchi. Kukitazama.
Sasa naomba unisikilize na usisahau ninachokwambia. Anasema hapakuwa na mtu mbinguni, sawa, manake huku alikokuwa.
Ndio.
Wakachunguza duniani kote, hamna anayeweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaenda chini ya nchi. Chini ya nchi ni kwenye demonic entity, ni kuzimu. Manake tatizo alilokuwa nalo huyo mtu mpaka mwenyewe shetani kakubali. Yaani mwenyewe alilolitengeneza hawezi kulifungua.
Wow.
Nasikia anachosema.
Amen.
So many years ago the Bible talks about Moses ambavyo alienda kuambiwa kawatoe wana wa Israel.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na neno la Mungu linasema wakatengeneza kitu kilichowashinda kukiondoa. Walikuwa sijui ni chawa, sijui walikuwa ni wadudu gani nimesahau. Lakini wale wenyewe wachawi walitengeneza vyura.
Vyura.
Walitengeneza vyura, wao wenyewe wakashindwa kuviondoa vyura walivyovitengeneza. Ikabidi wamwambie Musa, mwambie Mungu wako afanyaje? Sasa neno la Mungu linasema kuna tatizo mbinguni wameshindwa, duniani wameshindwa, kuzimu wameshindwa.
Awaondoe.
Kwa hiyo kama kuna mtu anayenisikiliza ambaye kaenda kanisa fulani limeshindwa, ameamua basi awe mtu wa Mungu kama Antipa au kama nani yule mwingine ambaye alifia kwa kukataa kulala nyumbani kwake.
Amen. Uria.
Kama Uria naye limeshindikana, basi ngoja nitoke niende labda Bagamoyo kwa mganga chini ya nchi, ngoma na kule imefanyaje?
Imegoma.
Imegoma. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema aliyeweza kufanyaje
Amen. Aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
wala kukifanyaje? Sasa huyu ni Yohana anaona haya maono akapaniki ubaba. Nasikia ninachosema? Ni kama ambavyo wewe una tatizo ambalo umeelezewa la mtu au ni ishu yako wewe mwenyewe inakupanikisha.
Amen.
Hayo sasa mimi nimeshindikana. Yaani hadi mganga akashindwa. Unaelewa ninachosema? Yaani hadi hela imekataa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yaani hichi kitu kinawezekanaje?
Amen.
Yaani mizigo yote imegoma. Unajua uwaga tunaamini kwamba ukishakuwa na Yesu na ukiwa na hela mambo sawa sawa.
Amen.
Sasa hapa mambo sio sawa. Sasa wewe unaweza ukanielewa ya kwamba kwenye hii situation bado hujafanyaje? Hujafika. Yaani akili yako bado haijakwambia hili jambo lako haliwezekani. Yaani akili yako inakwambia bado hope ipo. Lakini hapa kuna mzigo ambao ulikataa kila mahali.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Yohana alipoona akafanyaje?
Akasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Kwa kuwa wala, naomba ukonside hili neno. Hasemi hapakuonekana Mungu, hapakuonekana malaika, hapakuonekana nani?
Mtu, mtu, mtu
Hapakuonekana nani? Wanangu, hapakuonekana nani? Mtu. Kwa hiyo manake matatizo yote ambayo ni impossible yanasoviwa na nani?
na mtu. Amen.
Unasikia ninachosema? Ndio maana anasema hivi, wala hapakuwa na mtu wapi?
Amen.
Mbinguni. Manake kuna Mungu anaweza akamuinua mtu kutoka mbinguni. Let me remind you something. When Jesus was going on the cross, walikuja watu wawili kumtia nguvu.
Amen.
Lile jambo lilimshindikania yule baba alikuwa anataka akimbie. Wewe unafikiri kuteswa mchezo, uchi wa mnyama? Wewe ukiota tu ndoto uko uchi unajifunika kwa damu ya Yesu, sehemu zangu damu ya Yesu kwenye uso. Hapo umeota. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Sasa neno la Mungu linasema wala hapakuwa na mtu mbinguni. Manake mbinguni kuna watu ambao wanaweza kukusaidia wewe, sio malaika, sio Yesu. Ndio maana utaelewa mbele kwa nini Yesu ilibidi avae mwili ili anapoenda mbinguni awe identified kama nani? Mtu.
Mtu, wow.
Manake kuna mtu mbinguni anaweza kumsaidia mtu, kuna mtu juu ya nchi anaweza kumsaidia mtu, kuna mtu chini ya nchi. Hapa nitakuchanganya. Naomba niparuke.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Asikiaye nafanyaje?
Nafahamu.
Ndio maana Nebukadreza aliwekwa kwa ajili ya kuwatesa wana wa Israeli. Alikuwa ni mtu anayesimamia mapenzi ya Mungu akiwa chini ya nchi. Unasikia ninachosema?
Amen.
Manake kuna aina ya waganga wanaweza wasife ili wamkomeshe jirani yako.
Amen.
Watu wanaotumikia chini ya nini? Ya nchi.
Ya nchi.
Ndio maana hadi leo unasema afe, hawezi kufa, ana kazi ya kufanya. Ndio maana kina Farao, kina Herode waliwekwa kuwanyoosha watu. Kwa hiyo sio kila mtu unayemuona anafanya mambo mabaya yupo kwa ajili ya kusimamia mapenzi ya shetani. Ndio maana tangu uanze kuomba ex yako agongwe kichwa na treni hajakufa hadi leo. Kwa nini yupo? Kukunyoosha ya kwamba wewe ni mtu ambaye you are so ungrateful.
Wow.
Kukuonesha kwamba ndio you cannot take away all your enemies. Nasema uongo? Kuna maadui zako ukiwaona wanakuirritate, unatamani wapigwe, unatamani Kwenye ubaya wao, neno la Mungu nasema hata mwana wa ubaya hufaa siku ya nini?
Amen.
Ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema wala chini ya nchi.
Amen.
Sasa tuendelee, anasema hapakuonekana mtu astahilie. Usisahau hili neno. Yoyote anayekuwa na uwezo wa kufanya chochote amestahilishwa kuweza kufanya.
Amen.
Are you hearing me somebody?
Amen.
Ndio maana anasema astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Amen.
Twende.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
Ehe. Ehe. Yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema na mimi wazee.
Wazee, wazee.
Wazee. Watu wanaozijua nyakati.
Amen.
Watu wanaomjua Mungu. Watu wanaojua nini kinapaswa kifanywe. Mzee sio mzee wa umri. Mimi unaweza ukaniona ni mdogo hivi lakini ni mzee hatari.
Amen.
Mzee ni yule mtu ambaye anajua vitu na kakaa kwenye nafasi. Na ukimuona mzee unajua ni mzee, na ukimuona kijana unajua ni kijana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kati ya vitu ambavyo na nyinyi wanangu mnajua Mungu amenipaga mimi neema ya kudili sana na mambo ya witchcraft.
Amen.
Kwa hiyo kuna aina za message hata waganga wakituma kunitukana najua huyu mwepesi, huyu mzee mwenzangu.
Mzito.
Huyu leo tunabondana usiku. Kwa hiyo sitashangaa Mungu akiniambia kimbia nyumbani kwake kalale, kimbia nyumbani kwake kalale sehemu nini?
Nyingine.
Uchezei wazee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni muhimu sana kumheshimu mtu aliyekuzidi chochote.
Amen.
Huyo kwenye field ni nani? Mzee.
Mzee.
Ndio maana neno la Mungu nasema wazee wafundisheni wanawake nini? Vijana.
Amen.
Kuna vitu hao wanawake vijana hawavijui. Yaani kuna aina ya ugomvi unapigana na mwenzio ukupaswa kupigana. Kuna aina ya mahusiano unaingia ukupaswa kuingia. Yaani you are just being stupid. Mzee akiona sasa unaona neno la Mungu nasema huyu ana analia. Sasa mzee anamshangaa unalia nini wakati huko juu kuna mtu malaika amjui. Unasikia anachosema?
Ndio.
Kitu kinakuumiza sana kwa sababu wewe unafikiri hakina msaada. Nisikilize, hilo jambo lako lililoshindikana kuna mtu analiweza.
Amen.
Wewe ndio unatakiwa kumtafuta anayefanyaje? Ndio maana neno la Mungu linasema hakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Anayeliweza.
Hii sentence manake ni hii. Unaweza kwenda kuongea na mtu ambaye hawezi kuliangalia tatizo lako wala hawezi kulitazama. Ndio ile nimemweleza shida yangu lakini nimemfumania kwenye bonde hajaniandika. Hana huo uwezo. Oh, nimeenda kumwambia mama, mama ameonekana hajajali. Sasa mama yako ulitaka afanyaje na yeye hajastahilishwa?
Amen.
Kwenye hili kongamano Mungu atatupa watu wanaostahili kuturudisha kwenye nafasi.
Amen. Amen.
Mnasikia ninachosema wanangu? Kwa hiyo yoyote asiyestahili utamuona hajali jambo lako, sio kwamba amechagua.
Amen.
Mungu anamwangalia na anamwambia ungejua matatizo alionayo Raheli, hilo hata usiende kumwambia, hafanyi kazi. Lakini ukipeleka jambo lako kwa mzee, mzee anajua cha kufanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna issues zingine huwa zinaletwa kwenye altar, mtu amevimba macho, amelia usiku kucha, unamuuliza una shida gani?
Amen.
Yaani sielewi. Mwenye nyumba kasema unalia kwa sababu ya mwenye nyumba. Hivyo unaelewa mimi na unene huu mtu naweza nikapita kwenye dirisha mwenye nyumba asinikamate. Mbona hili sio tatizo? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wewe una ujasiri wa kumkaribisha mtu kwenye ibada, kwa sababu hata kama Mungu hajakufanyia wewe umeyaona yaliyoshindikana.
Amen. Amen.
Unamwambia wewe njoo wewe, hili nalo ni shida. Sasa unamuona kijana analia, mzee anasema usilie.
Amen.
Fanya nini? Tazama.
Tazama.
Hizi siku tatu tazama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi siku tatu fanya nini?
Amen. Tazama.
Tazama.
Amen.
Alafu anasemaje? Simba aliye wa kabila la nini?
La Yuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nikukumbushe, nimekwambia kuna mtu mbinguni, kuna mtu duniani, kuna mtu chini ya nchi. Lakini kati ya vitu vingine ambavyo nimewafundisha so many times, Mungu huwa anavitumia kuwasaidia wanadamu ni viumbe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unaona introduction ya kwanza ya huyu anayestahili anaitwa Simba wa nani?
Wa Yuda.
Manake ni kiumbe. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Twende.
Shina la Daudi.
Ehe.
Yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
Kwa hiyo tulia. Hiyo changamoto unayoisema ya kwamba hamna mtu anayeweza kunichambulia tatizo langu limeanzia wapi, kuna Simba wa Yuda yupo, na unasema hawezi kuzivunja zile mihuri, zinaweza kuondolewa.
Amen.
Wewe tulia, utazame. Kwenye hili kongamano mtu yoyote unayepita kwenye impossibility, solution ipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unayepaswa kuwepo kwenye kongamano.
Amen.
Angalia tu kama hili jambo la leo, afu bado uko down unakaa online.
Amen.
Shetani na akusaidie. Maana hatuwezi kusema Mungu. Hivi vitu vingine, huu ni mfano.
Amen.
Ile online naanza kusema Simba, ikija ikirudi nimeshavuka, niko kwenye wenye uhai wanne.
Nikija kurudi tena tunakemea dubu. We hata uelewi dubu alianzia wapi, uelewi shida ilianzia wapi. Mbona kama kuna dubu mara katajwa simba, mara katajwa chui, au wanyama ni wangapi? Bwana asifiwe sana. Alafu anasema baada ya yule mzee kusema hivyo nini kinatokea?
Amen. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nikwambie, ukiwa una tabia ya kulialia huwezi kuona solution.
Amen.
Umesikia ninachosema? Ukiwa na tabia ya kulalamika like you are a mzungu, it's my fault, I don't know how I'm going to deal with this.
Amen.
Oh my God, hutaona kitu. Tulia, acha uzungu usio na sababu.
Amen.
Kwanza unachanganya tensi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee hapo, ngoja kwanza. Anasema kwanza, nami nikalia sana. Kulia kulimfanya aone.
Hapana.
Acha hizo tabia. Kujifanya wewe ndo mkali wa hizo show. Unaumiza bichwa lako, unachosha koo lako. Neno la Mungu nasema akalia kwa kuwa hapa kuonekana. Yaani nimefanya mambo yote mama, hayo mwanaume aji. Unaona ambavyo ni aibu.
Sana.
Kazi haipatikani. Yaani mimi sijui itakuwaje. Yaani mimi nimekwisha, nimekwisha mama. Mimi nasema nimekwisha. Neno la Mungu linasema yule mzee akamwambia usilie. Nani aliyekwambia huku kwa watu kwenye mambo yaliyoshindikana waga kuna swaga za staili hiyo? Acha kufanya nini?
Kulia.
Kulia.
Amen.
Unaweka na nyimbo pale za huzuni. Ukiona ile sehemu inayokuumiza sana haijakukolea, unarudisha nyuma. Hii kukolea and break my heart. Oh, oh. He will not say he loves you again.
Kwa kweli.
He will not. Unasikia ninachosema?
Amen.
Umelia, umelia, umelia. Naomba niwaambie wanangu. Tena kama wewe ni mwanamke, jua nyumba ikifeli wewe ndio umefanyaje?
Umefeli.
Ukiwa litoto la kulia bila kuwa na solution, hautoboi kwenye maisha.
Amen.
Mimi ningekuwa nataka kulia kila siku hapa ibadani tungekuwa na kilio cha Ana. Kwa sababu mambo yanayonikutaka Jumatatu mpaka Jumamosi saa 11 asubuhi yanatosha kuweka msiba. Tena nikikuelezea wewe utaniletea blanketi, maana utaona kitenge hakitoshi. Mama, blanketi ili hapa, tulie mpaka Yesu asikie. Changamoto ya Mungu havutwi na kilio, anavutwa na knowledge.
Amen.
Akiagiza akasema nao wakalia sana, nenda kalie utamuona. Kama hajaagiza na wewe umeenda kufanyaje? Utajiona mwenyewe kwenye kioo. Sasa mzee anakuja anamwambia usilie, tazama simba aliye kabila ya Yuda, shina ya Daudi, yeye ameshinda. Unaona, alipoambiwa asilie, hatuambiwi alinyamaza, lakini itakuwa alifanyaje?
Amen. Alinyamaza.
Itakuwa alifanyaje wanangu?
Alinyamaza.
Neno la Mungu linasema akaona nini?
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama.
Ehe. Ehe. Akamuona nani? Hivi vitu vyote aliviona katika kile kiti cha nini?
Cha enzi.
Kwenye kiti cha nini?
Cha enzi.
Manake ukiona kuna tatizo ambalo limeshindikana, Mungu anakuja anakwambia nyamaza, focus yako iende kwenye kiti. Unasikia ninachosema? Kuna kitu utakiona kwenye nini?
Amen. Kiti.
Kiti. Alafu anasema kwenye kiti cha enzi na wale wenye uhai wangapi?
Wanne
Alafu anasema na katikati ya wale wazee mwanakondoo amefanyaje?
amesimama.
Tuendelee.
Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu waga mnasikia neno la Mungu linasema, oh, macho ya Mungu yako kila mahali. Moja kati ya macho yake ndio hiyo unaosema, anasema mwenye pembe saba na macho mangapi?
Saba za Mungu.
Ambayo ni roho saba za nani? Zilizotumwa katika dunia yote. Wewe unayejua ni roho moja tu, anaitwa Roho Mtakatifu. Kuna hizo sita uzijui na unakazana unasema unajua kila kitu. Unasikia ninachosema? Hapa kuna vitu vimetajwa.
Amen. Amen.
Anasema huyu mwanakondoo alikuwa kana kwamba amechinjwa. Manake kana kwamba, sio kana kwamba, sio kwamba amechinjwa. Picha aliyoiona alihisi kama amefanyaje?
Amechinjwa.
Amekuwa slayed. Bwana Yesu asifiwe. Na utaelewa mbele kwa nini alihisi.
Amen.
Afu neno la Mungu nasema mwenye pembe ngapi na macho mangapi?
Saba.
Wewe ungemuona kondoo mwenye pembe saba na macho saba ungesemaje?
Saba. Shetani.
Hujamalizaga kuona yote.
Amen.
Usiseme Yesu kashindwa.
Amen.
Kati ya kitu ambacho mimi ninacho na Mungu anakijua, na ndio maana waga analazimika kunijibu. Huwa anamwambia ninaondoka na hii solution ulionipa, isipotokea kesho nipo hapa.
Hapo.
Baba, nimerudi, asante kwa sababu uliniambia ninywe meza ya Bwana. Kama unavyoona muwasho unaendelea.
Bado
Nimekuja tena, ananiambia kunywa maji ya baridi, naenda nashushia maji ya nini?
ya baridi.
Narudi tena, baba, ule muwasho unafanyaje? Yeye ndo anayepaswa kuchoka.
Unaendelea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pembe ni authority. Manake unaonesha kwamba authority ya kwanza ikikataa, zingine sita zina uwezo wa kukubali. Sasa wewe umeomba mara ngapi? Umeomba mara mbili tu, mwanaume kakukimbia. Oh, mimi naona nitakuwa tu feminist. Mimi naona mahusiano yamefanyaje? Yamenishinda na siwezi kabisa kuwa CEO, wananilogo. Umelogwa kisigino, unapiga hiyo kelele. Wewe unajua sasa tunarushiwa mishale mara ngapi? Nani anaelewa ninachosema?
Amen.
There are times nyumbani unakaa unashangaa ghafla kama kuna kitu kinakuchoma kidogo tu, kama kwenye shingo, kama kimshale nti. Ghafla unasikia kama utosi hapo unawaka moto nti, muda huo. Ghafla unaona kama unyayo unakuwasha hapo, unaendesha gari. Unaelewa kuwasha unyayo ukiwa unaendesha gari? Manake utoe mguu
Jikune.
ujikune nini?
Unyayo.
Unyayo. Baada ya hapo ugongwe ufanyaje? Ufe. Kutoka pembeni huwezi kwa sababu foleni kali, utarudi saa ngapi? Muda huo huo unasikia vitu kama vichomi vinarukaruka kwenye mwili. Muda huo huo unaweza kuanza kuona kama miguu inatetemeka, yaani chini unawashwa unyayo huku miguu inafanyaje?
Inatetemeka.
Inatetemeka. Alafu unacheka, unaendelea na mishe zingine. Lakini kiuhalisia yale yote yanakuwaga ni mapigo. Yale yote waga ni mapigo ambayo yanatumwa kuja kukujeruhi. Kwa nini una ignore? Kwa sababu ninajua katika mambo yote nitashinda.
Amen.
Na zaidi ya kufanyaje? Na kushinda.
Ya kushinda.
Yesu hakufa ili mimi nichomwe misumari.
Amen. Amen.
Mnasikia ninachosema? Sasa wewe kitu kidogo, kitu kidogo unapata changamoto.
Amen.
Yaani unasema mimi naona niachane na wokovu. Sasa issue ni kwamba hata mganga unayemwendea pia hawezi kukusaidia. Kumbuka kule chini na wenyewe wameshindwa. Kitu kidogo unakosa raha. Oh, nimempa sana Mungu sadaka zangu zipi? Hivi tukwambie ukusanye sadaka ya Januari mpaka sasa hivi nafika milioni 100. Jikumbuke mwenyewe tena, bora ucheke kwa sababu watu wanayo maneno sana, anakutafuta inbox.
Yeah.
Yani kama Yohana alivyokuwa analia, hakuna anayeweza. Mungu anamwambia wewe chizi nini? Wewe mbinguni umekuja leo, nani alokuambia wewe kwa hamna anayeweza? Mwingine akanalia nimebaki peke yangu. Yule alikuwa ni Elia. Hakuna nabii mwingine. Mungu akamwambia wewe, acha pride wewe.
Jisazia.
Ni kama mimi sasa hivi naweza kusema I'm the only lady minister. Yaani kuna namna nikifa mimi, wacha nani kakwambia wewe Amoki, acha ujinga wewe. Kila mtu aliyeko hapa duniani unamjua. Mimi mwenyewe kuna watu wanijui.
Amen.
Ufilipino huko anajua mimi niko. Let's just be humble. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa anasema ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Amen.
Twende, anasemaje mstari unaofuata?
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Ehe.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo.
Ehe. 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 Ehe.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha nini?
Cha enzi.
Juu ya kiti cha nini?
Cha enzi.
Alafu anasema alipokitwaa kile kitabu, wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya nini?
Watakatifu.
Kitu cha kwanza ninachotaka ukione, kiti chochote cha enzi kina wapambe. Kiti cha enzi haiendi solo. Unasikia ninachosema? Kwa hiyo unapokuwa unaomba ukagundua kwamba kuna kitu kiko pale, lakini kumbuka anasema wenye uhai wanne wakafanyaje?
Amen. Amen.
Na wale wazee 24 wakaanguka. Kama walianguka, manake kuna nafasi walikuwa wamekaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake kulikuwa kuna kiti cha enzi, kuna wazee 24 walikuwepo pale na wenyewe walikuwa na viti vyao. What am I trying to tell you? Unaweza saa nyingine ukawa unaomba ukaona kuna tuviti twingine tudogo tudogo pembeni. Fuatilia ujue ni kitu gani. Ngoja nikutie moyo. Usipofuatilia utafunguliwa. Easy easy.
Yaani tu ni mchezo mwepesi tu, utabaki hapo hapo.
Amen.
Naomba nikwambie, jana mimi niliomba, nilichoka, nikawa na hema. Unajua Mungu akaniambiaje? Maliza kuhema uendelee kufanya.
Kuomba.
Maliza kuhema amoke. Uendelee kuomba. Ukifikiri hivyo unavyohema ndio umemaliza kuomba. Tena na akanionyesha na maono, umefikia pale. Bado kuna kile hata kijadondoka, omba binti yangu, niliomba, niliomba mpaka nikaona roho inataka kunitoka. Mpaka naona mwanga huo asubuhi hiyo na sikumaliza. Sasa ukijifanya unanuna, ukijifanya uwezi, kubali pia kutokutaka mambo makubwa.
Amen.
Kubali hiyo ndoa haitakaa ije kwa sababu iko kwenye kiti. Na changamoto ya Mungu, si umeona akakwambia kitu kama hichi, usiseme akufanyaje?
Akusema.
Alisema atakukumbusha uko unacheka cheka madhabahuni. Kwa sababu ndani yako kuna kitu amekwambia kwamba hichi kitu ni kwa sababu ya kiti, shughulikia hicho kiti.
Amen.
Bora uwe kitu ukijui, utasingizia nilikuwa sifanyi nini? Sasa unafanyaje?
Sikijui. Unakijua.
Unakijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, twende mstari wa 9.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Kwa nini? Ehe, nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nataka kila mtu anisikilize. Tuliambiwa kwamba kule mbinguni kuna mtu ambaye anaweza kufungua, si ndio?
Amen.
Ambaye yule alipokuwa analia akisema hajaonekana mtu yoyote, mtu alikuwa amefanyaje?
Amen.
Ameonekana. Na naomba nikukumbushe huyo mtu malaika hawakumuona wala Yohana hakufanyaje?
Akumuona.
Waliomuona walikuwa ni wazee.
Amen.
Watu waliosoma maandiko, waliojua maandiko, ndio walitafuta mpango wakajua hapa tunachomokea hapa. Bwana Yesu asifiwe wanangu.
Amen.
Sasa neno la Mungu linasema hawa waliokuwa wazee 24 pamoja na wenye uhai. Neno la Mungu linasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho nini na kuzifungua hizo nini.
Kitabu muhuri zake.
Kwa nini anastahili? Soma sentensi inayofuata.
Kwa kuwa ulichinjwa, alichinjwa, alichinjwa.
Kwa kuwa alifanyaje? Kwa kuwa alifanyaje? Kumbuka Yohana aliona picha akiwa hana uhakika kwamba Yesu huyu mwanakondoo alichinjwa au hakuchinjwa.
Kana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema kwa kuwa ulichinjwa.
Amen.
Maanake mtu kati ya vitu ambavyo vitakusaidia kwenye mambo yasiyowezekana kwa haraka mbele ya kiti ni sadaka ya kuchinja unayoitoa. Unasikia ninachosema?
Amen.
Kilichompa title Yesu hapa wanangu, hakisemi mwana wa Mungu, hakisemi simba wa Yuda. Zile ni title alizopewa, lakini neno linasema aliweza kukitwaa kitabu na kuzifungua mihuri kwa kuwa ulichinjwa. Kuchinjwa manake ni nini? Ni kutoa sadaka ile ambayo Mungu akiiona anaona imekuuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Naomba niwakumbushe kitu nilichofundisha Jumapili. Niliwaambia Jumapili shetani alimpa uwezo yule dragon. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alimpa uwezo wa kuja kuwashinda watakatifu. Nani anakumbuka hiyo sentence?
Amen.
Akampa uwezo wa kila lugha, kila kabila, kila jamii, alimpa kuwashinda. Unasikia anachosema?
Amen.
Hapa tunamuona mwingine aliyepewa kushinda.
Amen.
Na alipopewa kushinda, neno la Mungu linasema Mungu ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila nini?
Kabila, lugha, jamaa na taifa.
Alafu na nini? Na nini? Na nini? Kwa namna ya kumshinda mwenye kiti cha enzi, lazima ukijue kitu kingine cha enzi ambacho kina haya mambo yote.
Amen. Amen.
Is God speaking to somebody?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi huwaga hawapendi kulipa gharama.
Amen.
Yaani unamuona Yesu kilichomfanya apewe uwezo ni kwa sababu alichinjwa. Na mziki wake ulikuwa ni mkali. Mpaka alisema duniani mnayo nini?
Mnayo dhiki.
Dhiki. Mnakumbuka alipokuwa anapelekwa msalabani. Msalaba ulikuwa mzito mpaka kabidi asaidiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hicho kilimpa title juu ya kila kabila, kilimpa title juu ya kila lugha, kilimpa title juu ya kila jamaa, kilimpa title juu ya kila nini?
Amen. Amen. Amen.
Taifa.
Taifa.
Ni sawa, ni sawa. Damu ya Yesu ipo. Lakini wewe unafanya kitu gani kwenye kuwa hivi vitu? Hizi ni dimension. Unasikia ninachosema? Huu ni uwezo ambao Mungu anampa mtu.
Amen.
Ndio maana Abraham wakati anaambiwa nitakufanya kuwa baba wa nini? Wa mataifa, alikuwa ameshatoa kitu kabla.
Mataifa. Amen.
Ijumaa unapokuja kuna aina ya sadaka Mungu anayotaka uiombee kuanzia leo. Nielekeze nifanye kitu gani? Nitoe sadaka ya aina gani ambayo ukiitazama itanipa lugha. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Itanipa taifa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Itanipa jamaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Itafanya ukitazama matatizo yangu ile mihuri ipachuke.
Amen.
Unasikia ninachosema? Naomba niwaambie, ni siku moja nilikuwa mtu aliniuliza akasema, kwa nini waganga wengi maskini?
Amen.
Umewahi kujiuliza hilo swali? Kwamba unaweza ukaenda kwa mganga akakutengenezea wewe ukawa tajiri lakini anabaki kuwa nani?
Maskini.
Umewahi kujiuliza kama wanajua kila kitu kwa nini wao hawana hela? Kwa sababu majini ya pesa ni expensive. Umesikia ninachokwambia?
Amen.
Yale mashetani unaoenda kuyanunua very expensive. Unasikia ninachosema?
Amen.
Ukiwasikiliza watu ambao walikuwaga ni waganga kabla wakaokolewa, watakwambia ya kwamba unajua kwa nini sisi tulikuwa tunashindwa kula nyama, kula nini? Sio masharti. Ni gharama sana kulilisha lishetani limoja likutengenezee nini? Hela. Shetani dogo kabisa lile linauzwa 90,000. Unawasikia watu ambao wameokolewa wanasema. Sasa unataka kuwa bilionea, manake hapo upige 90 mwanangu, naona topic imekufurahisha sana. Upige hiyo 90 mara hizo hela zote. Mganga anaitoa wapi? Wewe mwenyewe dawa uendi kununua? Nasikia ninachosema? Ndio maana waganga wakali, kwa mfano, kuna wale mashehe ambao wamekufaga, walikuwa na hela.
Amen. Yeah.
Lakini alikuwa anaitwa somebody somebody majini. Mnasikia ninachosema?
Amen.
Manake alikuwa anayamiliki kwa kiwango kikubwa. Ni kama pasta ambaye analipa gharama, unamuona, unamjua. Na pasta asiyelipa gharama unamjua. Huyu kaamka kaja ibadani hajajiandaa, huyu muongo.
Amen.
Anakosea mstari hata kwa maana jinsi hii Yesu aliupenda ulimwengu. Sasa alivyoupenda alikuja kutolewa nani? Gabrieli. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuchinja manake ni kuhesabu gharama. Kuchinja manake ni kusema I will pay anything for me to get where I am today.
Amen.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Kuchinja ni kuhakikisha kama jambo langu lilifungwa kwenye kabila, kabila linatema jambo langu.
Amen.
Kama lilifungwa kwenye lugha, lugha inatema jambo langu. Kama ilifungwa kwenye jamaa, jamaa wanatema nini?
Amen.
Jambo langu.
Jambo langu.
Kama ni kwenye taifa, taifa linatema nini? Jambo langu.
Jambo langu.
Usipolipa gharama, utafikiri jambo lako limefungwa da. Kumbe alokuloga yuko Zambia. Nyota yako inatamba Zambia kule na Zimbabwe. Tena inawezekana wewe mtu unamview kabisa kwenye social media. Hujui yeye ndo anayekula maisha yako. Sasa unaona the only thing iliyomfanya huyu apate access ni kwa sababu alichinja. Sasa madhabahu ambayo unaiona ina nguvu, huwa nawaambieni, juu ya madhabahu kuna sadaka ya madhabahu, kuna kiti kiko juu ya madhabahu, kuna kuhani wa madhabahu, kuna watu wanaotoa sadaka juu ya nini?
Amen. Amen. Madhabahu.
Madhabahu.
Amen.
Madhabahu yoyote yenye nguvu ni ile ambayo watu wanaweka sadaka juu yake. Tena sio sadaka ya kawaida. Madhabahu yenye nguvu ni madhabahu ambayo ina kuhani wa madhabahu ambaye anatoa sana sadaka za kuteketezwa.
Amen.
Usije mwanangu ukajidanganya hata siku moja kwamba tunasimamaga hapa na vitu vinatokea ukafikiri kwamba waga tunafurahia ama waga unalala tu unaamka unatangaza. Mimi waga siwaelewi wenzangu wengine. Kuna mtu unamuona kabisa yeye mwenyewe anahitaji hilo kongamano analolitangaza.
Amen.
Yaani yeye mwenyewe analihitaji, aache.
Yeah.
Ndio ile unapigwa unashangaa baada ya wiki mbili Mocky kakonda kawa kama Laeli pale. Kwa sababu umevamia vitu vya watu. Nyinyi wenyewe huwa mnaona, kwani ninachosema ni uongo?
Kweli.
Huduma ya mtu inaenda ina shoot juu sana, afu inaanguka. Kwa sababu gani? Amejiingiza kwenye vita ya viti vya enzi akiwa hajachinja. Unasikia ninachosema?
Amen.
Unaanza vita hivi vitu kwenye familia ukiwa hujajiandaa kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sadaka huwa hazifanani.
Amen.
Na ninakwambia hakuna kitu kigumu kama hichi ninachokufundisha sasa hivi, kwa sababu Mungu anaweza akakwambia utoe vitu vitakuliza. Unataka twende mbele mimi na wewe? Twende, kusanya gold zako zote. Mimi namjua mtu ambaye tuliendaga naye kwenye session ya Mzee Mwakasege, tunaondoka ibadani, nikamuona analia. Unalia nini? Kipindi cha mwenyewe tu nilikuwa tu maskini maskini tu. Mungu ameniambia nitoe dhahabu zangu zote. Mimi, bora ona dhahabu. Mwenzetu dhahabu ya kutoa nini? Mungu kumbe ananiangalia tu.
Sina.
Ananiambia nitakupata. Unafikiri sikupati?
Eh.
Akaanza kuvua moja moja. Akazikusanya, akaziweka kwenye kidude, akaenda akampa Asha.
Kwamba naomba unipelekee kwenye chombo cha sadaka. Shaelewa, mbona wanatoa vidani? Baada ya pale alifungua bonge la duka.
Amen.
Alikuwa famous vibaya mno, wewe ushanielewa. Maisha yake alisogea, alipewa kufungua mihuri.
Amen.
Nasikia ninachoambia wanangu, alipewa kufungua nini?
Amen. Mihuri.
Kweli ni neema, na ndani ya neema kuna kitu kinaitwa sadaka. Usijidanganye neema na sadaka viendani, wewe unadanganywa. Ndio maana nimekuja kukwambia mapema, neno la Mungu linasema kwa kuwa, sio kwa kuwa you are a son of God, sio kwa kuwa you are Ebenezer, sio kwa kuwa you are Elohim. Alifanya nini? Alichinjwa. Hakuna mtu aliyechinjwa ambaye hajapata maumivu. Nini ambacho utakitoa mbele za Mungu kikuume, unaenda nacho hivi? Mimi nishaikwenda na chombo cha sadaka, unakisindikiza, uamini bunda lako liko mle, unaenda kile kinapotea, kile kile, unalia wiki. Hii sio sadaka unazopenda. Neno la Mungu linasema waliulizwa watu siku Yesu anashushwa, mnakumbuka wanangu?
Amen.
Ni mtume nani? We, malaika wanawajua wanadamu. Naona wakasema fumililai. Hatuendi. Wale watu wanavyojua kubonda, wale watu wanavyojua kurusha mijeledi, mbingu yote ilinyamaza nini? Kimya.
Kimya.
Mambo ya kuchinja. Hakuna aliyetaka kujibu chochote. Mimi hakuna kitu kama hicho hakiwezekani bwana. Mimi si ikabidi Yesu tena kwa aibu.
Yeah.
Unajua si ni Trinity? Manake sehemu ya Mungu akaamua itoe mwenyewe, maana watu waligoma. Unaona ninachosema? Sasa kwa sababu hiyo neno la Mungu nasema kwa kuwa ulikubali mauti, na mauti ya nini?
Amen.
Ya msalaba, nami nimekukirimia jina lipitalo majina yote.
Salaba. Amen. Yote.
Unataka kitu kipitacho vitu vyote, msalaba, kuchinjwa.
Amen. Amen.
Ni vile kuna vitu hatuwezi kukwambia tunavyopitia. Huwezi kujua kiwango cha sadaka tunachotoa. Kuona kila siku unakuja madhabahu iko alive. Kila ukifanya kitu, yani kuna majibu kwenye ile altar, hakuna mchezo. Yani kuna namna Mungu anaonekana, kuna vitu vimelazwa.
Amen.
Kuna sacrifices za pesa. Mungu anakuelekeza utoe kitu fulani. Kuna sacrifices za muda. Kuna saa Mungu anaweza kukwambia tukae tu siku mbili macho tuangaliane. Mnakaa tu, unafanya ibada, anafurahi, saa 4 inafika, saa 5 inafika, saa 6 inafika, wewe unaelewa. Saa 7 inafika, saa mnaangaliana. Mnaangaliana tu. Baadaye anakuambia hujamwangalia fulani siku nyingi, muweke. Unamweka hapo, una kifundo kimekujaa hapa. Hutaki, kwa sababu hizo shughuli sio za mwili. Nasikia ninachosema mwanangu? Hizo shughuli sio za nini?
Amen. Sio za
Usije ukafikiri huu mwili wako utakusupport. Roho itakwambia ile hela saving uliokuwa unaiweka, Mungu anataka umpe. Mwili unakwambia haya bwana, umekuwa chizi. Unasikia ninachosema?
Amen.
Ndio maana wanapewaga sana heshima watu ambao ni givers.
Amen.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakuna kitu Mungu anaheshimu kwenye dunia kama mtu anayetoa. Utapigana naye wewe, lazima upoteze hilo pambano.
Amen.
Na yeye wala anakuaga hana muda wala kujibu, lakini wewe majibu utayapata. Mimi have seen a lot of people ambao watasema, hey, na tunakulaani na unafikiri utakaa juu peke yako. Mimi kuna mtu amenitafuta kwenye simu nimeshindwa kumjibu. Kaniandikia laana nyingi sana, zinafika sijui 40. Talaaniwa, unafikiri juu utakaa mwenyewe na sisi tutakuja kufanyaje kukaa hapo juu?
Kukaa
You think you are the only pastor, we will also be a pastor like you. Nikasikiliza afu nikasema ngoja nimfuatilie nimuone huyu mtu tunakutaniana.
wapi?
Nikasema hey, you have a long way to go mpaka uje ufike huku my friend. Maana vitu vingine sio prophetic, unaujua uhalisia. Ni kama ambavyo wewe utamsikia mtu anakuambia, oh, mimi jana Mungu ananiambia nitoe sadaka 50,000.
Amen.
Kwa kweli ile madhabahu inapenda sana kula hela za watu. Mimi sitoa, afu ukamuuliza una changamoto gani? Miaka 8 sijazaa. Kwa hiyo ndo sauti ikakwambia utoe.
Utoe
Na nilikuwa na 60,000 tu. Sauti inaniambia, wewe haiwezekani kitu kama hicho akifanye nini?
Hakiwezekani.
Utamwambia dada, naomba nikupe habari. Mama wewe kuja kusikia ng'ang'aa nyumbani kwenu sio leo ndugu yangu.
Tena hapo Mungu kakuonea huruma akakwambia 50 kati ya 60, kakupa na nauli
Na umeona na 10,000 ya nauli anayo. Unasikia? Abrahamu alikuwa na mtoto huyu mmoja.
mmoja.
Mtoto mmoja, lakini Mungu mwenyewe alikuwa na watoto wangapi?
Umewahi kusikia wana wa Mungu au anaitwaga mwana wa Mungu?
Mwana mmoja.
Alikuwa naye huyu. Wewe unataka nini? Can you do anything to get it? Hizi sio drama. Unasikia ninachosema?
Amen.
Kama wewe kweli unataka kutoboa, uwe tayari kulipa gharama yoyote. Sawa sana Mungu anapokuelekeza. Alafu hivi ni vipimo Mungu anampa mtu. Anataka aone hivi kweli wewe anamaanisha Neema kweli yuko serious, she wants to see me. Ngoja nimtest. Umekusanya michango kibao ya harusi, afa anakuambia toa yote malimbuko. Get behind me Satani. Satani, Satani nakuona. Alafu unajua anakuulizaje? Sauti hii ndio inayokusemesha kila siku. Leo sauti yangu imegeuka kuwa mwana wa Satani. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ninachosema?
Amen.
Unaona kama si yaani wewe Mungu wewe kuna sehemu unataka tu tupigane. That's how God works.
Amen.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Viti vina elevate mno. Na kiti kikibadilishwa utajua hapa kuna mchezo umechezwa, kuna kiti kimeng'olewa, kuna kiti kimefanyaje.
Imewekwa.
Unapata change ambayo inakuwa ni permanent. Yaani ni change ambayo mtu hawezi kuignore.
Amen.
Ndio maana sasa hivi ukipita mtaani watu wakikuona wanajua Jessica kuna mahali anaenda. Hakuna kuaga hivi, mimi namjua yule. Yule kwa anavaa miebo yule.
Yeah.
Unasikia ninachosema? Ghafla wewe na yebo ampo kololo.
Amen. Amen.
Kavaa wigi Rebecca alikuwa anavaa wigi Rebecca sasa kwa vidredi yule. Unaona unachosema?
Amen.
Eti usiku umeona kuweka kawivi kamempendeza mwanangu. Usiku ungemkutakatia dela hilo unalia wewe. Lakini kiti kikibadilishwa, change inaonekana haraka.
Amen.
Hata kama ni kwenye huduma unaona, yani unajua kuna utawala mpya umefanyaje?
Umeingia.
Sasa huo utawala unakuja na riski. Utawala unakuja na kuchinja. Utawala unakuja na kujiandaa na kumwambia Mungu fanya likupendezalo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye hii siku ya Ijumaa, kwenye habari ya nafasi, Yesu aliwekwa kwenye nafasi ya kuelewa lugha, ya kuelewa kabila, ya kuelewa jamaa, ya kuelewa taifa.
Amen.
Sasa ndio uelewe kwa nini kuna watu watumishi wana upako unaofungua vitu vya aina fulani na wengine wana upako haufungui chochote. Ndio maana kabla hujamsema mtu unayemuona na mafuta, jaribu. Watu wanasemaga mtu ukishaanza kuonekana tu kuna vitu unavifanya wengine hawawezi kuvifanya, unaitwa mchawi. Njoo na wewe twende kwa huyo mganga.
Yeah.
It's very easy, na wewe kaloge if it's easy. Ndio maana unashangaa mtu amejaza multitudes. Wale wote ni wajinga walioenda.
Hapana.
Hamna, kuwa na watu wengi sio kia una watu wachache bwana, acha uongo bwana. Sio kigezo cha Mungu. Mungu yupo penye mzoga ndipo tai wanapofanyaje?
Yeah. Wanapokuwa.
Wanapotua. Tuache kuwa watu wa mambo machache.
Amen.
Acha kulizika na hicho kigarigari chako kidogodogo, kitukutuku kinaenda kinazima, kinaenda kinazima. Unaona hayo ndio maisha jamani.
Amen.
Boda Sinza, boda Bagamoyo, boda Kisarawe. Naona bado boda Morogoro. Afike na boda nywele zimefumuka. Yaani una majina ya boda kama ulizaliwa nao. Kwenye hili kongamano mwambie Mungu, nipe sadaka itakayonifanya niwe na kibali.
Amen.
Unasikia anachosema? Hebu nisaidie nifanye kitu.
Amen.
Naulizaga kila siku ibadani, una sadaka gani ulioitoa toka Januari? Saa nyingine ukiwa hutaki kuomba unaweza kusukuma ile risiti pale. Alafu unaiweka ile risiti. Wala uombi, Mungu anajua hapa kuna trouble. Unayo? Una ujasiri. Sio kila wakati una nguvu za kuomba. Kuna wakati unakusanya transactions. That's how we win in the kingdom.
Amen.
Unaziweka kwenye altar hapo afu unalala pembeni. Yesu lazima aje.
Amen.
Aulize kuna nini? Mbona umenikusanyia risiti? Naambia mimi nimeona kama sielewi vitu haviendi. Sasa nataka nikuoneshe kwamba na bills zingine za kulipia watoto wako lakini hujanipa transactions. Atakulipuliwa mtu huko anakuja na milioni 100. Unasikia ninachosema?
Amen.
Lakini kwanza ulianza we kuchinja.
Amen.
Kabla Abrahamu hajaitwa baba wa mataifa alikuwa baba tasa asiye na kitu. Mpaka Sara alicheka akamwambia hili jambo alifanye nini?
Haliwezekani.
Haliwezekani. Walisahau kuna mtu alikuwepo duniani aliyetoa lile neno.
Amen. Amen.
Nasikia ninachosema?
Amen.
Baada ya Mungu kumpa, Mungu akamtesti, utaweza kunipa? Wewe unategemea ubarikiweje? Yaani wewe na Abraham nani anapendwa na Mungu? Yaani mimi waga zingine hata sielewagi wanangu. Wewe unajikuta wewe nani yani?
We mke wa Danieli au? Unasemaje Resha? Unajikuta mama wa mataifa. Hivi mama gani wa mataifa usiyejua kutoa? Mama mchoyo hatari. Ukipota utakusema naona mmekula sana wali safari hii. Tuongee ili hapa mtashare. Hauwezi kuwa mama wa mataifa hivyo.
Amen.
Alafu kitu kingine, this is how you show God love. Ndio maana so many people say, yani mama, there is so much love because there is so much sacrifice.
Amen. Amen.
Nakwambia kuna mtu mwingine sasa hivi anaita waumini wake mwanangu. Amemwambia achana na hilo jambo. Kuna mahali mimi niliendaga, wewe utakuwa unakumbuka, tukampa zawadi mzee mmoja hivi. Baada ya pale sasa tukurudi tena. Msimu ulipofuata wa birthday ya huyo mzee akatafuta watu watuimitate sisi. Unaelewa ninachosema? Sasa kulikuwa kuna mtu mzima kuliko yeye ndo anamuita daddy. Akamwambia acha acha, weka hiyo mic chini. Because things don't just move. Nani anaelewa ninachosema? They move according to the level of your sacrifice.
Amen. Amen.
Unajua mtu aliyeko nyumbani sasa hivi hajatoa sacrifice ya muda kama wewe ambaye uko hapa, kama watu wa media ambao wako pale. When God is counting, he is counting you guys twice. Mimi sikusema mtu awepo hapa leo, lakini you're like, hebu ngoja tusubiri tuingie kwenye kipindi.
Amen. Amen.
You get it raw kwa sababu kuna kitu unapenda, kwa sababu kuna kitu umechinja, umechinja usingizi. Mwingine anasema no, hili jambo linanishinda, hebu niombe nimtafute Mungu nione. Unajua yule mwanangu aliyefunga siku 120, Mungu aliamua amuonee huruma asiendelee mbele.
Amen.
Mwishowe sasa apate ndoa tena afie ndoani kwa sababu hana tena immune system iko chini kwa sababu ya mfungo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa linapokuja hili swali ndo anasema ukawafanya kuwa ufalme na nani? Na makuhani kwa Mungu wetu.
Amen.
Nao wanamiliki juu ya nini? Juu ya nchi.
Ya nchi.
Chochote unachotaka kuona kinakutoa kwenye asili, kinakupeleka kwenye nafasi ulionayo. Lazima ukijue kiti, lazima ujue sadaka unaopaswa kutoa juu ya kiti.
Amen.
Sio sadaka ambayo unaamka asubuhi unaifanyia maamuzi asubuhi. It won't work. Kwa sababu sadaka hizi zinataka kujipanga. Mungu anaweza akakwambia toa kitanda. Kwa lazima ujipange safeti la kulalia unapotoka kwenye ibada. Unaona unachosema? Mungu anaweza kukwambia utoe gauni ulilopanga Jumapili.
Amen.
Kwa lazima ujipange. Ujipange unavaa Jumapili nguo gani?
Gani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukwambia toa kiwango fulani.
Amen.
Hakunaga hata siku moja Mungu ametoa maelekezo na hajatutokezea.
Amen.
Hatunaga Mungu hivyo. Kwa sababu gani? Anaheshimu sana altar.
Amen.
Anaheshimu sana vitu ambavyo Mungu anataka kuvifanya kwa watoto wake. Jambo lililoshindikana umeliona linasema kwa sababu wewe ulichinjwa.
Chinjwa.
Ngoja nikwambie, neno la Mungu linasema shetani aje ila afanyaje?
Ili aibe.
Alafu afanyaje?
Achinje.
Alafu afanyaje?
Kuharibu.
Kuna mtu anayechinjwa ambaye anapewaga taarifa.
Hapana.
Unasikia tu albino mmoja alikuwa anakatisha maeneo fulani, mganga akamkamata akafanyaje?
Yeah. Akamchinja.
Akaamini ile ngozi itamsaidia. Huyo mwenye hiyo shida ya skin hakuwa anajua anaenda kuchinjwa. Ni kama ambavyo dakika chache kabla akaunti yako ilikuwa imetulia tu, unaichungulia, unaiacha. Sasa hivi unapata huzuni moyoni kwa sababu unajua hili jambo limeshakuwa baya hili. Sijui hata kwa nini nimelisikia kabla ya wengine. Bwana asifiwe. Lakini niamini mimi nimemuona Mungu akifanya.
Amen. Amen. Amen.
Kuna times Mungu ananipa kitu nakitumia mara hii, alafu ananiambia kitoe. Kuna times situmii kabisa. Unajinunulia vitu unatamba navyo. Nimepewa, anakuambia mavitu manini. A lot of token of love ambazo wanangu mnaletaga, vile ni vitu vya watu.
Amen.
Yaani unafika na mchele ofisini, inaingia message, mama, naomba utuombee, hatuna chakula leo. Mwanangu anaomba hata apate uji wa nini?
Wa mchele.
Mchele. Unaitwa uji wa nini?
Wa mchele.
Mchele. Unakutazama, nipeleke ninapotakiwa kufanyaje?
Kwenda.
Kwenda nipeleke.
Amen.
Mama, sijavaa hata nguo mpya. Yaani nakuwa ni kitu cha ajabu, na hapo kwangu kinakuwa kimekuja kitambaa. Sasa unajua kwa nini Mungu anafanya hivyo? Kwa sababu wewe mchoyo. Unanipenda mimi tu. Ukiambiwa umpe mtu mwingine hukubali, wewe ni mpe. Basi Mungu anakuambia hamna shida, mpelekee mami mo.
More.
Sasa Mungu kwa sababu anajuaga mimi sinaga kitu ninacho own, Nilibidi nifikie hapo. Kwa sababu unapo own kitu ndio unaanza kuumia. Unafikiri nini? Dunia na vyote vijazavyo mwanangu ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Kwa hiyo hadi wewe ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Sadaka zako ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Lakini ghafla unasema hamna, hii mali yangu. Sasa God knowing all that, ndio maana atakuelekeza chukua, nenda kampe fulani. Ukifika pale mtu anakuambia yani mimi sijawahi kupewa zawadi ambayo ni kubwa, ambayo nikaona thamani. Unampa kitu, akienda kutazama bei, umenipa Stanley Cup mama. Alikuwa hajui, yeye anajua tu kile tu ni kikombe kikubwa kina shape ya ubonge ubonge.
Ndio.
Lakini akienda akaona, anaanza kulia toka usiku huo huo. Mungu nakushukuru, Yesu asante, umenisaidia, mbariki.
Yeah.
Sasa Mungu akisema nibariki mimi, baraka haiji kwangu, inaenda kwa wewe uliyetoa. Sasa kwa sababu wewe huna knowledge, unashangaa you are being blessed and you think ni kwa sababu ulidandia chuma. Huyu kaka anaonga. Hajakupa kwa sababu ya trend ya chuma.
Amen.
Kakupa kwa sababu ulichinja.
Amen.
Na kule ulikopeleka yule anajua kitu cha kufanyaje, cha kufanya. Ndio maana vitu vya kwenye madhabahu ya Ebeneza ambazo watu wanaletaga labda michele, wanaleta mikate, wanaleta nini, wanapewaga watu sana mtaani. Wanamtukuza sana Mungu, umetupa chakula.
Amen.
Asante kwa ajili ya Jaki, Mungu umetusaidia. Jaki ametuta, lakini Jaki alipewa kutoka sehemu fulani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa sababu Yesu alikubali kuchinjwa, mpaka leo sisi bado tuko tuna enjoy matunda ya damu aliyoimwaga. Kwa nini wewe Mungu asikupe neema ya kuachilia sadaka ambayo kizazi na kizazi baada yako hawataweza kufanya kitu chochote?
Amen. Amen.
Unasikia ninachokisema?
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na hiyo picha ambayo inakujia usoni ndio hiyo hiyo, wala usio unaifuta.
Amen.
Ndio hicho hicho Mungu anachosema. Mimi namjuaga Mungu, hapa nakwambia yeye, sasa lile gauni lako ulilolinunua botiki, lile ulilosema unalivaa, lile ulilolivaa mkesha la cream cream, njoo nalo hilo litamfaa mtu. Hamwezi kujua how many people get mashelas for free,
Amen.
get nguo za send off for free. Na unakuta mtu amepanic, yuko overwhelmed, mimi sijui hakunaga mtu aliyemsaidia mtu akampa mtu kitu Mungu akamdhalilisha.
Amen.
Ila kama we ni mchoyo, jipange. Waga wanasema mwanangu siku moja Deborah alitoa shida akasema, watu mama waga wanasema aibu ziliwafikia mlangoni. Mimi aibu iliingia kwangu. Aibu ilitamba sebleni, aibu ilitamba mtaani, aibu ilitamba kila mahali. Sasa kuna sababu mbili. Moja inawezekana ni pito, lakini mbili inawezekana we ni mchoyo mtu.
Yeah.
Unasikia sisemi Deborah mchoyo jamani, sitaki maneno.
Amen.
Mimi natoa nini? Mfano.
Mfano.
Mtu yoyote ukiwa sio mtoaji, aibu inapata mlango. Inastopishwa na nini? Kwa sababu neno la Mungu nasema amsaidiaye mnyonge umkopesha Bwana. Wewe kuna mnyonge gani umemsaidia wiki hii? Manake mbele za Mungu una mkopo. Unasikia anachosema Wema? Tena umesema hawa watu, Rebecca hapo anaendesha gari lake kampakia shost.
Mdai.
Hawa watu ombaomba wanaoomba pembeni ya magari, si wapendi mimi. Pandisha kioo upande wako Jessica, pandisha haraka, wachawi wakubwa hao. Ndani kabisa roho anakushuhudia, mpe hela ya kula. Huyu mbona sio mchawi kama mama kakataza. Tena alitoa ushuhuda, kuna mtu anagonga poni pe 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 pe. Tena alitoa ushuhuda, kuna mtu alimpaga mtu kitu akapinda mkono. Mimi siwezi kwenda kwenye ibada nimepinda. Mungu anakuambia tena, basi yule hujampa, mpe huyo wa mbele. Mbona hata unamuona sio mchawi?
Yeah.
Hata uso wake unaonekana hajapaa usiku. Huwezi kuwatambua kwa nyuso zao. Unawatambua kwa matunda. Tunda pale unaliona wapi?
Si ndio hapo sasa.
Mungu anasema, say no more. Kakulinda mwezi mzima huna hela ya bima. Trafiki walikuwa vichakani wanakula urojo. Ghafla malaika wanaenda wanawachoma sindano barabarani mbaa mbele ya gari yako. 5,000 inakuingiza losi ya laki hizi.
2.
Huna bima, matairi yako vipala. Si unajua? Unaambiwa washa gari tuone kama moshi unatoka. Moshi unatoka pa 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 pa, kwa gari lako linatoa nini?
1.
Moshi. Kwenye screen pale kuna crack kwenye kioo, crack ndogo tu. Kwa nini gari lina nini?
Na kreki.
Crack. Basi unamwangalia chini chini, labda unasema nitafanya dhambi mara moja tu ya kumuhonga. Anavyokuangalia hataki hongo ya aina nini yoyote.
Yoyote.
Yaani we utakubali risiti 5.
Unaanza mimi sijui nimekosea wapi. Mungu anakuambia ulipokosea unafanyaje?
Unapajua.
Huwezi kukwambia umpe, unaanza na toba. Sasa hasara ya 200,000 ni ya nini? Akati ungeweza kuchinja 20,000.
Amen.
Na sio mara zote unapochinja lazima Mungu akwambie no, your responsibility.
Amen.
Unakaaje na watoto usiotaka kuwasupport? Mimi nina nani ambaye anaweza kunisemea mbele za Mungu, Mungu asinipige? Yaani niseme Bwana Yesu asifiwe, nina changamoto, naomba watu wote ambao nimebariki mioyo yao genuinely, njooni mje mniombee. Kuna mtu anatoka? Watu muda tu ni usubiri ni huu. Apigwe, apigwe, auliwe huyo. Sasa kuna watu tunapewa stara sio kwa sababu Mungu anatupenda sana. Watu wanakusemea neno gani wanapoenda kulala?
Amen.
Inamata sana wema. Watu wanasema nini kuhusu wewe? Inamata sana. Ulipokosewa ulifanyia nini watu, utalipizwa muda ambao na wewe utakosea. Unasikia ninachosema?
Amen.
Chochote unachokiona ni product, ni mtu alitengeneza. Yesu kwa nini alienjoy akaheshimiwa? Alimheshimu baba yake.
Amen.
Hakuna heshima inayopatikana bila wewe kupanda heshima kwanza. Unasikia ninachosema wanangu?
Amen.
Mungu anakupa agizo la sadaka, ukiamua kumtii, ukafanya anachokwambia, utashangaa sana.
Amen.
Yaani utashangaa sana vitu ambavyo Mungu atafanya. Zamani it was a struggling kutoa kiwango fulani cha hela, lakini ukifika hapo Mungu anakupa hatua nyingine. Unamuona anakusustain. Unajua ni rahisi sana wanangu, kwa sababu watu wengi kwenye huduma wanaona end product. Yaani nyinyi waga mnaniona nikiwa napanda kuanzia pale, unasema mama la mama. Ungenikuta mida ya saa 11 asubuhi tu. Juzi hapa nilikuwa mama Kiando alikuwa amekuja. Sasa alikuta nilikuwa nimechoka sana. Akaniangalia. Akasema kumbe unakuaga na hivi. Nikamuuliza vipi? Ananiangalia juu. Mbona kama uwaki? Nikamwambia mama, umekuja nikuombea, umekuja kunichunguza? Tena nisiende maombi nikakosa. Ananiangalia. Akatoka paka anatusha, akampigia simu dada Witi. Yaani dada yako ndo anachokaga vile hivi, hajalala siku ngapi? Sasa yote unatafuta nini? Excellency.
Amen.
Yote unatafuta nini? Lugha za watu uzielewe.
Amen.
Kabila zikuitikie.
Amen.
Jamaa ikuitikie.
Amen.
Taifa likuitikie.
Amen.
Wateja wakuitikie.
Amen.
Hatuongelee wateja wanaokuja siku mbili siku tano wanaenda kununua sehemu nyingine. No. Tunaongelea ongoing process.
Amen.
Unaongelea every Sunday watu waje kumsikiliza Mungu wako, wamwangalie Mungu wako, wamwamini tena Mungu wako, waliokata tamaa wasikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tumalizie mistari alafu tuingie kwenye maombi. Nisomee mstari wa 9, wa 9 tayari eh?
Tayari.
Nikaona nikasikia
Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa, aliyechinjwa, aliyechinjwa.
wakisemaje? Anastahili mwana-kondoo gani wanangu? Anastahili mwana-kondoo gani? Kwa hiyo manake sadaka ambayo haijateketezwa haistahili mbele za Mungu.
Amen.
Umesikia anachosema?
Amen.
Sasa angalieni mtu anayechinja anapokea nini? Unasikia anachosema?
Amen.
Aliyechinja, aliyetoa sadaka ya kuchinja anapokea.
Nini?
Twende.
Astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Cha kwanza, cha pili, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba. Mwanakondoo alikuwa na pembe ngapi?
7
Hivi vitu vilikuwa vingapi?
7.
Manake ukimshinda kwenye uweza anatumia utajiri. Ukimshinda kwenye utajiri anatumia hekima. Ukimshinda kwenye hekima anatumia connection, ana nguvu. Unasikia ninachosema?
Amen.
Ukimshinda kwenye nguvu anatumia nini?
Heshima,
Heshima. Ukimshinda kwenye heshima anatumia nini?
utukufu, baraka.
Ukimshinda kwenye utukufu, huyu mtu jambo lake linashindikanaje?
Hakuna.
Ndugu mjumbe, mpaka hapo umetumia vingapi? Uweza kunena kwa lugha. Areke kasa hela una. Kategori ya pili tu huna.
Atipa.
Unaelewa eh?
Shahidi mwaminifu.
Nifu.
Wewe umelishika neno la Bwana. Natupa mistari Mathayo 8 mstari 15 nenda Mungu anasema, lakini umevaa yebo. Unasikia ninachowaambia wanangu? Wewe unajua kitu hichi kinaitwa uweza.
Amen.
Naye Roho akawajilia juu yao, akawapa nini? Uweza, wakawe mashahidi. Vipi hela? Kwa sababu kufanya setup kama hii hela.
Amen.
Kuwa na jengo kama hili, hii pesa.
Amen.
Tuwe wa kweli, hiyo nguo ulovaa sio hela. Lakini je, unazo ngapi? Mwanamke kaniambia nayo moja. Nani anaelewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unapoanza kutoa sadaka za kuumiza, kuwa na hiyo season,
Amen.
vitu saba vinaambatana na wewe, hakuna jambo lako litashindikana.
Amen.
Kulikuwa na kesi Morogoro za madeni, zilisoviwa na uweza,
Hapana.
zilisoviwa na nini?
Pesa.
Pesa. Mtu anakudai, anataka ulipe deni lake, sio uende na maneno.
Tena.
Maana mimi nina maneno, acha nielekee da kwanza nikadili na maneno yangu. Unasikia ninachosema?
Amen. Amen.
Ngoja aende aje da, watamuua kule, ana maneno. Alipokuja huku Mungu akamfungulia mlango. Is God speaking to somebody?
Amen.
Akapiga kitu kwenye kiti.
Amen.
Alipopiga kitu kwenye kiti, utajiri ukafanyaje? Ukaingia.
Amen.
Baada ya pale alinisimulia mimi Deborah, wakaandikishana. Neema alienda kumsaidia, wakaandikishana na watu, atawalipa kidogo kidogo. Nini kilitokea? Hekima.
Hekima. Amen.
Is God speaking to is somebody hearing what God is saying?
Amen.
Alafu anasema na nguvu.
Amen.
Huyu alitumia sana nguvu kufanya wale watu watulie. Mimi walinisimulia Morogoro, walikuwa wanamtafuta huyu amuue. Yaani siku alio asili walikuwa wanakula naye sahani moja. Kilichowasaidia nini? Walikuwa na hela, walikuwa shanena kwa lugha Jumapili, walitumia hekima na nguvu wakawai polisi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu unavyo?
Amen.
Ulichinja lini? Huyu alikuwa anachinja muda. Wewe unakaa hapo nyuma hapo, hapo Afrikana hapo. Unaingia ibadani saa 8 kasoro mchana. Queen herself, majestic woman of God, Her Excellency, Minister of Enjoyment. Ndio unaingia, umeweka wigi lako, unaingia saa 7. Ukitegemea uwe na pembe 7, wewe utakuwa na spoku 2
Amen.
kama antena za TV ya zamani. Alafu anasemaje baada ya nguvu? Heshima.
Amen.
Mara ngapi wanaambieni kwamba kuna milango mingine inafunguliwaga na nini?
Heshima.
Heshima yako tu. The way you respect people. Namna unavyoongea nao, namna unavyowachekea, namna unavyowasemesha. Watu wanakupenda only for that. Tunasema no, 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 mimi I'm going to that church only because of nini? Heshima. Kuna mtu aliyekuandika, hey, kumbe wamama watu wazima wakikwambia shalom mama na wewe unajibu shalom mama. Hivi kweli mama Ubwe ana miaka 70 anasema mwana shalom mama, mtu unaye shalom baby girl. Anasema nimewahi kuona mkusanyiko wa vichaa lakini wale wamechanganyikiwa.
Kabisa.
Usipochinja sadaka huwezi kuwa na heshima ya hivyo. Wanasema ile kanisa watoto wote sauti zao zimetulia. Sauti yako inatuliaga ukiwa kanisani. Ila uko mtaani wanakujua ambapo wewe ni umeshindikana kwa kupiga kelele. Kwa nini kanisani sauti yako inatulia? Kuna sacrifice ilitolewa. You want people around you waambatane na hivi vitu, chinja.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema na utukufu na nini?
Amen. Na baraka
Baraka. Utukufu ndio unatengeneza uzuri. Utukufu ndio ulinzi. Umezungukwa na utukufu wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Baraka ni maneno unayokutamkia kila siku.
Amen.
Nenda ukastawi. Nenda ukafanikiwe. Kwenye jangwa kwako inyeshe nini? Mvua.
Mvua.
Katikati ya giza kwako iwake nini? Taa.
Taa.
Hadi watu wengine wameakremu hayo maneno.
Amen.
Usipoyasema unawaona, hujasema habari ya chuma ulete. Si wanawaona. Na nasema kwa sababu ukiwa hapa juu unasikia vitu vingi sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anasema mimi nilivyo na mashimo, mama aseme wakichimba wadumbukie, utasikia amen. Sasa unaweza usiponee kwenye hivi vyote.
Ukapone.
Kinachokuokoa ni sadaka ya agano.
Amen.
Inakuokoa kwenye eneo la nini? Baraka.
Baraka.
Is God speaking to somebody? Wewe vyote hivyo huna, heshima mama huna, utukufu huna, utarushiwa mshale usikugonge wewe.
Amen. Haiwezekani.
Hekima huna. Umeona maono asubuhi, jioni, naomba niingie live, naomba niingie live, tap tap the screen, tap tap the screen.
Nataka nitoe neno Bwana alilonipa, alikwambia ulitoe. Hivi umegundua wazee wana utulivu sana eh?
Sana.
Umeshawahi kumuona mfano labda tu mzee Mwakasege ana matamko ya ajabu ajabu?
Hapana kwa kweli.
Kwa sababu ni mzee. Anajua kuweza mdomo wake na anatushangaa yani. Ndio maana iwaga ana timeline yake ambayo anasema mtu akianza huduma usimkurupukie mwaka wa pili, mpe miaka hii.
Mitano.
Kakisurvive hapo hiyo miaka mitano kameitwa. Hicho ni kipimo cha kufanyaje? Kuitwa. Kuitwa tu. Alafu anakupa mitano mingine aone kweli huduma unaiweza, kwa sababu baada ya miaka mitano ndio unaanza nini? And it's very true. Zengwe unalopita 5 years ago sio zengwe ambalo umeanza nalo mwaka wa 6. Hata kwenye ndoa. Miaka mitano ya kwanza bado mnadanganyana, bado mna pretend, bado unaweza ukasema nitakuua, unasemea ndani. Mwaka wa 6 unamwambia leo nitakuchinja. Yaani nitakuchinja sasa hivi. Naelewa ninachosema?
Amen.
Alafu anasemaje na kila kiumbe?
Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi, na kila kiumbe kilichopo mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari.
Ehe. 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 Na chini ya nchi ya juu ya bahari. Usichanganyikiwe, kuna viumbe vinaishi huko. Twende mwanangu.
Na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwanakondoo hata milele na milele.
Vikawa vinasemaje? Ehe, nini cha kwanza? Cha pili, cha tatu, cha nne, una nani? Ehe. Mhm. Ehe.
Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu.
Mhm. Anasema na kila kiumbe kilichoko wapi? Mbinguni.
Mbinguni, ya nchi, ya nchi.
Na juu ya nini? Na chini ya nini? Huyu ndo mtu ambaye anapewa heshima kwenye entity zote tatu. Mbinguni neno lake linaheshimiwa, duniani neno lake linaheshimiwa, na kuzimu neno lake linaheshimiwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye maombi mtanielewa, huwa nawaambia pia ombea wenye connection wasikuinukie, kwa sababu wana kitu kinaitwa nguvu.
Amen.
Ndio maana kuwa wise sana, unachagua upande gani, lazima uwe na hekima.
Amen.
Ukikosa hekima upuburuzwa na social media, wewe utakubali. Asikiaye na afanyaje?
Nafahamu.
Ukiwa huna hivi vitu lazima uzingue. Ndio maana anasema kule juu neno lake linaheshimiwa, duniani neno lake linaheshimiwa, chini, kwa sababu ana kila kitu anachokihitaji kuheshimiwa.
Linaheshimiwa.
Ngoja tu nikupe mfano. Kuna siku moja nilikuwa naangalia certain interview, kuna wanamuziki wa secular. Mmoja alikuwa akamtukana mwenzake. Let's say Deborah na Neema. Neema umemtukana nani? Deborah.
Bora.
Next week Deborah ana concert. Kwa hiyo wewe ukamwacha huyu Deborah akakutukana sana, akakuaibisha sana. Wiki inayofuata Deborah ana nini? Ana concert. Kitu ambacho Neema anakifanya, ananunua siti 200 za mwanzo zote. Yeye peke yake mtu huyu.
Mmoja.
Huyu anaingia kwenye concert, viti vyote vya mbele viko wazi. Hiyo inaitwa nini? Utajiri. Kama una utamkomeshaje? Utabakia baba atanilipia. Baba akulipii. Halipi. Kuwa serious, analipiaga watoto. Wewe ni jitu zima, uko kwenye huduma, huu ni mwaka wa 5. Msanii mwingine wewe wa secular akatukanwa na msanii mwingine. Hivyo hivyo alichokifanya akaenda kununua lebo ya huyu. Kwa hiyo ghafla wewe Neema, wewe unakuwa bosi wa Deborah. Kwa hiyo Deborah anaamka asubuhi kauzwa. Unasikia ninachosema?
Amen.
Kuna mtumishi mmoja wa Mungu zamani sana alikuwa anasumbuka, anaenda kufanya crusade Bagamoyo. Kila akienda kwenye mkutano Bagamoyo anaona nyani. Yaani watu wakishakaa pale wamemloga, anaona nyani anakimbia. Akasema nifanyaje? Akapata hekima. Hela anayo, upako nini? Akaenda kununua ardhi sehemu kubwa sana ya Bagamoyo. Fukuza waganga wote walikuwepo pale. Crusade iliyofuata aliona watu.
Amen.
Alitumia nini? Hela. Wewe unatumia nini? Sio kila vita utapigana kwa sakarama, yekebebe, yekebebe, unapoteza muda. Vita ya ardhi inakutaka ununue nini? Ardhi.
Ardhi. Amen.
Nimeletewa kesi kwenye inbox, kuna kijana mmoja ameenda kumchumbia msichana ambaye alikuwa anatoka na kijana mwingine. Unasikia ninachosema?
Amen.
Huyo kijana akaja kushtakiwa kwangu, yani kwamba mama, mimi nilikuwa na msichana, mwanaume mwingine amekuja amemchukua msichana wangu. Nikauliza changamoto ilikuwaje mpaka akamchukua? Oh, kila siku msichana alikuwa akisema tutoke, mimi namwambia siwezi, na kuwa niko kanisani.
Huyu mwingine, mnaona mnavyojibu? Mmejibuje? Aendelee kuomba. Atampata huyo msichana? Mimi naona Mungu aingilie kati, andika maombi yangu yaandikwe kwenye bonde la kukata nini?
Hapana. Maneno.
Maneno gani tunayakata? Wewe unashinda kanisani. Anahitaji hekima. Sasa vitu vyote vinazaliwa kwenye sadaka. Ndio maana watu wanaotoa kafara kubwa hawanaga michezo na maisha yao. Unajua kwa nini wewe bado unacheza cheza, bado unaenda disco? Hamna ulichopoteza. Unajua kuna mtu anasemaga, naenda kumsema, sina cha kufanyaje?
Cha kupoteza.
Cha kupoteza mimi, hata akinirekodi ndio kwanza nitakuwa famous. Lakini kuna mtu ana kitu cha kufanyaje?
Cha kupoteza.
Analinda reputation yake.
Amen.
Utamkuta hajibu mtu, hatafuti mtu, kwa sababu anajua nikifanya hivi nina watoto wananitazama nyuma.
Amen.
Nina watu ambao wanaamini kwamba mama anapaswa kuwa kwa namna hii. Nikijibizana nao tutafika wapi? Na pia nimetoa sadaka zangu nyingi sana, siwezi kuziharibu hapa sasa hivi.
Amen.
Unapojiandaa kuja kwenye kongamano hizi siku tatu, Mungu akupe kitu cha thamani mikononi mwako cha kukitoa mbele zake.
Amen. Amen.
Siku ya Ijumaa wema, ukiendelea kusoma kwenye Ufunuo mlango wa 6, anaanza kuelezea muhuri mmoja mmoja ukiwa unafunguliwa.
Amen. Ndio.
Mihuri yote 7 wanangu ilifunguliwa.
Amen.
Nasikia anachosema. Roho Mtakatifu akanielekeza kwa habari ya siku ya Ijumaa.
Amen.
Siku ya Ijumaa tutaandika maombi 7 yaliyoshindikana.
Amen.
Nasikia anachosema? Na tutayaweka ndani ya vyombo 7.
Amen. Amen.
Yatalala juu ya nini?
Ya madhabahu.
Ya madhabahu. Yakiambatana na sadaka yako ulioelekezwa na Roho Mtakatifu kuitoa. Mama, sina kitu, hakunaga sina kitu.
Amen.
Wewe ndio umeamua kutudanganya hauna. Sasa utaposikia massive testimony usimlaumu mwenzio. Ndio maana Mungu ametuandaa nini? Mapema.
Mapema.
Jumamosi tutakuwa tunadili na ishu kubwa zilizoshindikana za mahusiano.
Amen.
Kama ulidhani umewahi kumsikia Mungu akiwasaidia watu kwenye mahusiano, ngoja Jumamosi.
Amen.
Nasikia ninachosema?
Amen.
Tunahama utukufu kwenda utukufu mwingine.
Amen.
Ili kongamano asiwepo mtu yoyote ambaye anakosa.
Amen.
Achana na mambo ya kuwa online, njoo kwenye nini?
Kwenye ibada.
Ibada. Just come to the service.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Una vitu gani 7 vilivyoshindikana?
Amen.
Neno la Mungu linasema alikuwepo mtu kule.
Ndio.
Mungu anakaa ndani ya watu. Mungu anakaa ndani yangu mimi.
Amen. Amen.
Amenipa hiyo dhamana ya kuwepo hapa.
Amen.
Na mimi nimejiandaa, sijui wewe. Maandalio ya moyo ni ya nani?
Mwanadamu kwa Bwana.
Jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Wewe umejiandaaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya Jumamosi nitaongea sana kwenye siku ya Ijumaa. Tunadili na asili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asili inayozuia mahusiano na ndoa. Na kati ya vitu mwanangu ambavyo vinazuiaga asili ya kwenye mahusiano na ndoa ni aina ya mavazi ya kitoto mtoto anapovalishwa siku ya kwanza. Utashangaa sana.
Wow.
Yaani utashangaa sana. Asili sio kitovu peke yake. Asili ni maji waliokuogesha. Unasikia ninachosema?
Amen.
Asili ni nywele ulizokatwa. Asili ni nguo ulizovalishwa. Asili ni mate uliotema. Neno la Mungu nasema maji yale wa kwanza waliokuogesha. That's what the Bible says. Nitakupitisha kwenye maandiko, ndio maana nakwambia tutapiga vitu vilivyokaa kwenye viti kupita kawaida.
Amen. Amen.
Kila msichana anayenisikia Jumamosi unabeba kitenge.
Amen.
Kwa sababu kati ya vitu ambavyo kwenye ulimwengu wa roho waga vinaonesha asili ya mtu ni nini? Fabrics. Ni hivi vitenge ambavyo kina mama waga wanatumia kutubebea. Utaelewa sana. Ndio maana kuna mtu ambaye waga ulikuwa unafikiri ni Mungu, lakini waga una tabia unaota unapaa. Unaota unapaa, unatokezea upande wa pili. Ukiamka asubuhi baada ya kupaa umefanyaje? Umeshuka chini. Asili. Kuna vitu vimetengenezwa kwenye mahusiano. Kuna pete za ngozi watu wamevalishwa. Wewe unakaa nyumbani Jumamosi una raha gani? Mwanaume huna, mwanamke huna, ukimpata mtu teja, ukimpata mtu yani anakuwa kama tu chizi chizi.
I say?
A man who respects you, kuna vitu hawezi hata kukuomba.
Yeah.
Ila unakutana majinga yani ambayo yanakuomba vitu vya ajabu ajabu, tunaweka zako mama nimeamua niachane naye. Good.
Amen.
Maana unatusumbua wewe. Oh, mama alinikaribisha kwake akasema kama tunaweza kuvuta unga kidogo, nimeachana na hilo, hilo inakuuma kwa sababu niambiwa uvute unga.
Mama ananiulizia kama nitakuwa naweza kwenda naye Kilingeni. Hivi baada ya masomo yote haya wewe bado unaongozana na mtu kwenda mpaka Bamia huko wapi kwenye vilinge? Unaenda kufanya nini? Mbande huko, unaenda kulala huko juu ya makaburi ili akuoe wewe. Una hiyo akili bado? Maji matitu huko. Gongo la Mboto nawapumzisha leo.
Amen.
Jumapili kila asili inayokuharibu kila eneo iharibiwe.
Amen. Amen.
Yaani kutakuwa na vurugu humu ndani za kila aina. Lakini chochote ambacho kinatakiwa kukuachia kifanyaje?
Kikuachie.
Kikuachie.
Amen.
Usiku wa leo moyo wangu mimi umejaa shukrani mbele za Mungu.
Amen.
Inawezekana ulikuwa unadhani umejua namna ya kusoti tatizo lako, lakini Mungu amekuonesha, njoo dili na kiti cha enzi, kuna mtu yupo. Simuongelee divine helper, appointed person. Mimi siku moja nilikuwa nimeenda kwa mtumishi fulani wa Mungu, nafikiri nilikuwa na kina mama. Kama unakumbuka nilimwangalia nikasema huyu mimi ananiondolea aibu yangu. Siku ya kwanza nimemuona, nilisema huyu mimi, mnamuona huyu mtumishi huyu, mimi ananiondolea aibu yangu. Na mimi siye kukosea, amepointa. Nilikuwa na changamoto sana, nikaenda kwa Askofu Dodoma. Nikamwambia huyu ananisaidia hili jambo. Mungu anao watu, wewe kakupa nani?
Amen.
Kama kakupa Mama Mocky, sikiliza sauti yake.
Amen.
Hata kama anachosema ukubaliani nacho, hatuko kukubaliana. Hakunaga mara zote mzazi ambaye mtoto atakubaliana naye maneno yote. You decide to obey.
Amen.
Kwa sababu kuna sauti Mungu amempa yule mtu na umeiona. Ili kongamano libadilishe maisha yako. Mwambie Mungu, mimi hata kama sina kitu mkononi, nioneshe. Utashangaa anavyokuambia chukua hichi hapa, nenda kakiuze kwa bei hii, lete hichi, komba hichi, fanya hivi, njoo.
Amen. Amen.
Usiku atakuelekeza namna ya kuomba, asubuhi atakuelekeza namna ya kuomba. Usikubali uone kwamba ile kongamano limesha na wewe umebakia kuwa wa kawaida.
Amen.
Nataka tumwambie Yesu asante kwa ajili ya siku zote tatu. Tumwambie asante kwa ajili ya siku ya Ijumaa, tumwambie asante kwa ajili ya siku ya Jumamosi, tumwambie asante kwa ajili ya siku ya Jumapili. Kwa nini tunashukuru? Shukrani izayo.
Amen.
Yaani tunamuweka kwenye kiti.
Amen.
Kabla Yesu hajafunua ile mihuri, walisema wastahili wewe uketie juu ya kiti cha nini? Cha enzi. Walimpa stahiki zake.
Amen.
Kabla hata hajafumua hiyo mihuri. Vitu Mungu atatufanyia hapa vitakuwa unspeakable.
Amen.
Levels atatutoa. Hem, jifikirie kabla ya Jumapili ulikuwa kwenye level gani na baada ya Jumapili umefika wapi? Kila unachokiangalia mpaka Mungu anakuambia, ah, bwana hicho ujinga wako hata sio kiti. Itakuwa enzi, kansuka vibaya. Atakuwa kaa kwenye kiti cha uharibifu wa nywele zangu. Because you have a new knowledge.
Amen.
Nataka nitasema maneno tutafata. Na wote ambao mnatutazama, mwambie Yesu asante kwa jambo lako lililoshindikana. Asante Yesu kwa sababu ya ndoa yangu. Asante Yesu kwa ajili ya afya yangu. Asante Yesu kwa... Kuna watu kabla hatujaingia siku ya ibada, Mungu anakuponya.
Amen. Amen.
Kazi zinapatikana.
Amen.
Unasikia anachosema?
Amen.
Uchumi utakaa sawa.
Amen.
Madeni yatakaa sawa.
Amen.
Hata ambaye uko hapa una changamoto ya afya, unapona sasa hivi.
Amen.
Unapomwambia Mungu asante kwa ajili ya afya yangu, taja kinachokuuma.
Amen.
Mwambie Mungu maneno. Sema na mimi asante Yesu kwa ajili ya kongamano, kwa ajili ya siku ya kwanza, kwa ajili ya siku ya pili, kwa ajili ya siku ya tatu.
Asante kwa ajili ya kongamano, kwa ajili ya siku kwa ajili ya siku kwa ajili ya siku ya Asante kwa tutauona utukufu tutaziona nguvu tutauona uweza Katika jina la Yesu.
Asante kwa sababu tutauona utukufu wako, tutaziona nguvu zako, tutauona uweza wako katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya magumu, asante kwa yaliyoshindikana, asante kwa yale ya hovyo, maana siku ya Ijumaa nafasi yangu itakaa sawa, siku ya Jumamosi mahusiano na ndoa vitakaa sawa, siku ya Jumapili kila eneo ambalo limeharibika litakaa sawa.
Asante kwa ajili ya magumu. Asante kwa yaliyoshindikana. Asante kwa yale ya hovyo. Maana siku ya Ijumaa nafasi yangu itakaa sawa. Siku ya Jumamosi mahusiano na ndoa vitakaa sawa. Siku ya Jumapili kila eneo ambalo limeharibika litakaa sawa.
Nenda mbele za Mungu, mwambie asante kwa maneno ya kinywa chako.
Baba reko satakaya mande baba rako seketeria mande baba yekoria masakataya.
Mwambie asante kwa maneno ya kinywa chako.
Baba, tunakushukuru kwa maana tunajua e Bwana kila uharibifu Ora kose kataya mande baba.
Yes, mwambie asante brother baba shanda. Yekebe Besakataya brede bande yakosaya. Mwambie asante kwa ajili ya afya.
Iye koria manda kataya baba.
Mwambie asante kwa ajili ya majibu.
Iye koria maseketeria manda.
Mwambie asante kwa ajili ya wema na fadhili zake.
Ora koso kotoria mande baba.
My God, kuna anointing ambayo inatufunika hapa kwa sababu ya thanking him.
Iye koria maseketere baba baba. Ora kosa kataya mande baba.
Yenda basikataya.
Iye koria maseketere bobo bobo bo.
Asante Bwana kwa ajili ya enzi yako. Asante Bwana kwa ajili ya mamlaka yako.
Ora kosa kataya mande baba.
Asante Bwana kwa ajili ya ratiba nzima.
Iye koria maseketeria mande baba.
Yekama yeda brada basaya.
Ora koso kotoria manda.
Enda riamonde kebradia.
Ora koso kotoria manda.
Yeso kabada kana mahande.
Iye koria maseketere bosakataya.
Indorobobo sakataya.
Rekoso kotoria manda.
Wastahili wewe Bwana kukitwaa hicho kitabu.
Ora baba baba baba. Ora koso kotoria manda.
Wastahili wewe Bwana kufungua hizo mihuri.
Iye koria maseketere.
Wastahili wewe Bwana kutusaidia ndani ya siku tatu.
Ora kosa kataya. Ora koseketere ba.
Wewe uliyechinjwa yekomande bredebosia.
Ora komandele kataya baba. Iye koria mabobo reba baba baba.
Asante kwa ajili ya afya. Asante kwa ajili ya kazi.
Iye koria masekotoria manda baba.
Asante kwa ajili ya uweza. Asante kwa ajili ya mamlaka.
Ora koso kotoria manda.
Asante kwa ajili ya utajiri.
Ora koso kotoria mande baba.
Asante kwa ajili ya hekima.
Iye bobo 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 bobo.
Asante kwa ajili ya nguvu. Eko basiando eradoka tabahaya.
Iye koria bobo bobo. Iye koria maseketeria baba.
Asante kwa ajili ya heshima.
Ora koseketeria mande baba.
Asante kwa ajili ya utukufu. Asante kwa ajili ya baraka.
Oria koria masheketeria bosia.
Kila kiumbe e Bwana ambacho kiko mbinguni juu, kiko chini ya nchi chini, vinakuinua wewe kwa yale utakayofanya.
Iye kotoria mande baba. Ora koseketeria bosia baba. Ora koria mande baba.
Magereza yanafunguliwa, mashimo yanafukuliwa, makaburi yanatutema.
Ora koria Ora koseketa. Oria koseketeria ba.
We bless your holy name, Lord. We bless your holy name, Lord.
Oria komande bosa. Unastahili wewe mwana-kondoo.
Katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu natamka umefunguliwa. Natamka umeponywa.
Amen.
Natamka umewekwa huru.
Amen.
Kila magonjwa yanaondoka sasa hivi.
Amen.
Kila matatizo yanaondoka sasa hivi.
Amen.
Popote unaponitazama natamka uzima.
Amen.
Natamka uzima.
Amen.
Natamka uzima.
Amen.
Natamka uzima.
Amen.
Uzima nyumbani kwako, uzima kwenye mali zako, uzima kwenye afya yako, uzima kwenye biashara zako, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Uzima unapoingia, uzima unapotoka.
Amen. Amen.
Kila mashetani na nguvu za giza ambayo yamewekeza nyumbani kwako ninayaondoa kuanzia sasa.
Amen.
Ninayaondoa kuanzia sasa. Kila kinachokuharibu kinaharibiwa.
Amen.
Kila kinachokukataa kinakataliwa.
Amen. Amen.
Ninakuweka wakfu kwa ajili ya kongamano.
Amen.
Naweka wakfu sadaka zako. Naweka wakfu akili yako.
Amen.
Naweka wakfu maarifa yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nisikie amen. Amen.
Amen.
Ninamshukuru Mungu. Kwa hiyo nataka kila mtu apate nafasi ya kujiandaa.
Amen.
Na kila mtu kama una sadaka yako, umekuja umeshika sadaka yako, naomba uiweke mkononi ili tumwambie Mungu asante. Na wewe ambaye uko online, namba zitapita hapo za kutoa sadaka. Nataka nimshukuru Mungu. Kama unatuma kwenye simu yako, pia nyanyua simu yako unayo mkononi, shika kwenye mkono wako. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wengine wanaanza kuzitoa za kuteketezwa kuanzia usiku wa leo. Ukawalinde na kuwatunza, e Bwana, ukaifanikishe sana njia yao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Basi naomba utawaelezea watu mahali ni wapi na kongamano linaanza saa ngapi na kumalizia kipindi.
Amen.
Asante.
Amen. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kipindi hiki na wakati mzuri sana wa kusikia neno lake. Wewe ambaye unatutazama sasa hivi na unayetusikiliza, tunapenda kukukaribisha sana siku ya Ijumaa ambayo itakuwa ni siku ya 8/8 kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Hakikisha unabeba watoto wako, hakikisha unabeba familia yako. Kama uko mkoani na unaweza kufika, basi fanya ufike. Kama wewe ni kijana wa kiume lakini una dada zako, una marafiki zako wa kike, hakikisha unawapelekea hii taarifa. Unayetutazama na wewe, kusanya watu, peleka hii injili, waambie waje kwenye hili kongamano. Wewe ni mzazi na una mtoto wa kike kuanzia umri wa miaka 0, hakikisha basi unambeba binti yako, unakuja naye hapa siku ya Ijumaa, lakini pia na siku ya Jumamosi kongamano letu litaanza saa 4 asubuhi na siku ya Jumapili kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo utabeba mume wako, utabeba kaka zako, wote tuweze kufika mahali hapa. Usiache kufuatilia social media account zetu kwa ajili ya updates mbalimbali. Endelea kufuatilia kwenye Instagram page ya Minister Mocky, utapata matangazo mbalimbali na shuhuda mbalimbali. Endelea kutufuatilia kwenye YouTube kwa ajili ya masomo ya sasa na yale ya nyuma, lakini pia kwenye TikTok utatupata kwa jina la Heart of Worship Ministry, ama hata ukiandika Minister Mocky utatupata huko. Tunawakaribisha sana siku ya Jumapili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupatia ya kuwa katika kipindi na kusikiliza maelekezo ya ibada ya kongamano itakayofanyika tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10, ambayo kongamano letu linasema nyoka versus uzao, kila kinachoniharibu kiharibiwe. Mama ametupitisha kwenye maelekezo mengi sana. Mojawapo amesema kwa habari ya sadaka ya maelekezo. Wewe ukiwa unakuja kwenye kongamano umejiandaje? Tangu mama alipotoa tangazo umejiandaje? Unawaza nini ndani yako? Au unajua tu tarehe 8 utaamka, utakuja tu kwenye madhabahu, utaomba, basi imeisha. Lakini kuna maelekezo mengi. Moja ya maelekezo ambayo amesema ni sadaka ambayo Mungu mwenyewe anakuwa amekupa. Siku ya leo kama unanisikiliza, kaa hapo, omba na umwambie Mungu, je, nipeleke sadaka gani? Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yameshindikana, ili yawezekane kuna ile sadaka ya kuchinja ambayo mama ametupitisha kutokea Ufunuo 5:1 mpaka 14. Nenda ukafuatilia ukasome. Kuna vitu ambavyo vinatokea mahala pale. Kuna baraka zimetajwa, kuna hekima, kuna utukufu, kuna nguvu, kuna uweza. Vitu vingi sana vinaambatana na wewe endapo utatoa sadaka ya kuchinja. Una jambo ambalo unataka, mama unataka ndoa, unataka ukae ukweni, umelipa gharama gani? Una kitu gani ambacho unakijua eh? Unataka kazi, unataka biashara, umesumbuka eh? Kuna wengine ambao mnasema nimefanya mambo yote. Hujafanya mambo yote. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye kipindi leo, lakini najiona hakuna nilichokifanya. Sio tu mambo yote, hata kimoja sijakifanya. Kwa hiyo na wewe ambaye unanisikiliza hapa, pitia maelekezo ambayo mama amefundisha, kisha njoo kwenye kongamano ukiwa umejiandaa. Hapa niko na dada ambaye wote tulikuwa kwenye kipindi, ataniambia na yeye amejifunza nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Martha, natokea Mwenge.
Amen. Martha, hongera kwa kipindi.
Asante.
Umejifunza nini?
Kipindi naweza kusema kimekuwa baraka sana, kimetupa ufunguo, yani kama site ya kuona jinsi ambavyo tarehe 8 mpaka tarehe 10 itavyobadilisha maisha yetu. Kikubwa zaidi nilichojifunza kwenye kipindi hiki ni swala la sadaka na kusimamia kiti, ambacho kikubwa zaidi sadaka sio kitu cha kukurupuka. Sadaka ni kitu ambacho kinatakiwa kitoke kwenye mioyo yetu, na sadaka ni kitu ambacho tunatakiwa tumshirikishe Mungu hata kabla hatujaenda kwenye madhabahu na kuamua kumtolea. Kwa hiyo ni muhimu sana tuende mbele za Mungu, tumuombe, tumgusie aweze kutupa uwezo wa kujua ni sadaka gani ambayo anapenda yeye tumtolee, isimame kama itupe kibali mbele zake na ifanyike ibada mbele na utukufu mbele za Mungu.
Amen. Wakati unakuja leo katika kipindi ulikuwa umejiandaaje na haya ambayo mama ameyafundisha?
Kikubwa zaidi naweza kusema siku ya leo imekuwa neema kwa sababu nilikuja Jumatano ya leo, nimekuja kwa ajili ya ibada, lakini nimeona uwepo wa Mungu ameamua kuniweka mahali hapa kusikiza kipindi. Kwa kweli namshukuru Mungu. Sina cha kusema zaidi ya kusema namshukuru Mungu kwa kibali na nafasi ya kuwa katika session hii.
Amen. Na unamwambiaje ambaye hajafika kwenye session, hajui na hajui kwa habari pia ya kongamano?
Naye kikubwa zaidi, jaribu kupitia kwenye page za Instagram na social medias na magrupu ya WhatsApp. Kikubwa zaidi ambacho kitaenda kudiskasiwa ambacho mama amegusia, naamini kimekuwa posted tayari kwenye hizo pages. Kwa hiyo itakuwa ni muhimu sana kama utaweza kupitia na kuweza kujua ni kipi ambacho kimegusiwa kwa ukubwa na kuweza kujiandaa kwa ajili ya hiyo session ya tarehe 8 mpaka tarehe 10.
Amen. Asante, Mungu akubariki.
Asante.
Amen. Imekuwa ni kipindi cha baraka, kipindi cha kufunguliwa, kipindi cha kujifunza, kipindi cha kuwa na nondo kamili. Yaani tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi na hii neema ambayo Mungu amempa mama. Tumeweza kufunguliwa macho yetu, akili zetu, uwezo wetu wa kufikiri, kwa sababu wote tulikuwa tunajua kwamba sadaka unaweza ukatoa tu siku yoyote, lakini kumbe sadaka ina maelekezo maalum na kuna sadaka ile ambayo ni ya kuchinja, inaenda na moyo wako. Kama hujasikiliza kipindi na kusii, pita kwenye page ya YouTube, andika Minister Mocky, pita Instagram, andika Minister Mocky, fuatilia vipindi, fuatilia maelekezo, kisha jipange uje kwenye kongamano. Hakikisha unambeba dada ambaye uko naye nyumbani, unambeba mtoto wa kike ambaye uko naye nyumbani, njoo naye kwenye kongamano, tutafurahi kukuona.
Naitwa Deborah, natokea Morogoro.
Amen. Hongera kwa kipindi.
Asante, hongera pia.
Amen. Unaweza ukaniambia umejiandaje na kongamano na maelekezo ambayo mama ametoa?
Ya kwanza namshukuru, kipekee namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi ya kuwepo muda huu na saa hii.
Maelekezo ya awali ya mama aliyoyatoa nimeyasikia vizuri na nimejiandaa vizuri kabisa na kongamano.
Amen. Umejifunza nini kwenye maelekezo ya leo?
I say, nimejifunza ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kujua, kuchinja. Sadaka ya kuchinja. Kwanza nilikuwa sielewi maana ya kuchinja, nilikuwa nafahamu kama unaweza kuchukua tu mnyama au ng'ombe au nini ukachinja. Lakini kumbe kuchinja ni ile sadaka inayouma unaitoa kwa Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza kutoa sadaka ya kuuma mbele za Mungu na akaaibika au Mungu akamwacha tu. Hapana. Mama ametufundisha namna ambavyo unaweza ukatoa sadaka ya kuuma na Mungu kupitia zile sadaka Mungu akakuonekania kwa viwango vikubwa sana. Hata kipindi ukiwa umechoka, na ametufundisha sio kila wakati tu unakuwa mtu una nguvu za kuomba na nini. Kwa hiyo kupitia zile sadaka ambazo unatoa za kuuma ndivyo ambavyo Mungu anakupigania. Alafu kingine nilikuwa najiona kama sina kitu, labda siwezi kumtolea Mungu kitu na namna gani. Lakini mama pia amegusia pale, amesema hakuna yeyote ambaye hana kitu. Sadaka ya muda, amegusia kwamba kuna namna alikuwa anazungumzia kwamba kuna mtu unakaa Dar es Salaam lakini unafika kanisani saa 7, lakini ushangaa mtu unatoka mkoani saa 12 uko kanisani. Kumbe ile ni sadaka pia ya kufanyaje, ya kuchinja. Unatoa vitu ambavyo vinakuuma. Mungu anakuambia toa, unatoa. Kwa hiyo nimejifunza sana kuhusu sadaka ya kuchinja na nimeona namna ambavyo inaleta majibu na namna ambavyo mama amtoa ushuhuda yeye mwenyewe pia imempa majibu. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya Minister Mocky na madhabahu hii ya Heart of Worship.
Amen. Na kabla mama hajatoa hayo maelekezo, je, ulikuwa umeshajiandaa, labda umeshaweka sadaka yako, umetenga kwa ajili ya kongamano au ilikuwa bado?
Hapana, ilikuwa bado kabisa. Labda kama nilitoa sadaka ya muda kwa sababu ni siku bado siku kadhaa kulipata kongamano tarehe 8, lakini mimi niko Dar es Salaam leo, jana leo kwa ajili tu ya kusubiria kongamano. Hiyo ndo sadaka ambayo nimetoa, lakini sikujua kama ni sadaka pia. Kwa hiyo sikuandaa sadaka yoyote wala sikujua kuhusu sadaka. Nilikuwa najua kulialia tu, na kumbe pia nimejifunza kitu kingine, kulialia sana sio kama Mungu ndo anakusikia.
Amen. Asante, Mungu akubariki.
Amina baby, kwa Mungu akubariki.
Amen, amen. Kama ambavyo umemsikia dada, kuna vitu vingi sana ambavyo mama ametufundisha. Wewe ambaye unaangalia, fuatilia kwa makini maelekezo, kisha jiandae na uje kwenye kongamano. Nitafurahi kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya kusikia maelekezo kabla ya kongamano, na maelekezo yalikuwa mengi sana na mazuri sana. Na hapa niko na dada yangu mzuri, naomba tumsikie yeye amejifunza nini kwenye maelekezo ya mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Rebecca, natokea Kigamboni.
Hongera na kipindi.
Asante.
Umejifunza nini kwenye kipindi cha leo?
Mimi leo kwenye kipindi nimejifunza kuwa chochote unachokiona, end product ya kitu chochote ni matokeo ya jitihada ambazo zimefanyika before that end product. Kwa hiyo ukikiona kitu usikitamani na kukivamia, ila ujifunze kwamba behind that end product kuna sacrifices za watu zilizofanyika na kuna vitu vingi ambavyo mtu amevifanya before the end product you see. Kwa hiyo kitu tunachotakiwa kukifanya ni kujiandaa, kumsikiliza Mungu anataka tufanye nini, tusiwe watu wa kulialia, tuwe watu wa kumsikia sana Mungu na kujitoa kwake.
Amen. Tunaelekea kwenye kongamano tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10. Wewe ulikuwa tayari umeshajiandaa before au ndo umesikia sasa hivi?
Nilikuwa nimejiandaa kwa maana ya kwamba nafahamu kuna kongamano tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10, lakini kuna vitu ambavyo ndo nimevisikia sasa hivi na ninaamini Mungu atanisaidia na atanipa neema ya kujiandaa.
Amen. Unaambiaje sasa mtu ambaye hajasikiliza maelekezo haya ya kongamano?
Mimi kwanza nimpe hamu ya kusikiliza kwanza maandalizi ya leo, ibada ya leo, na pili ajiandae kuto kukosa ibada Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kama huna kitu ambacho ni cha msingi sana, sidhani kama kuna kitu cha msingi zaidi ya Mungu. Just give your time to God. Hivyo vitu vingine Mungu atavisetu.
Amen. Baada ya kusikia haya maelekezo ya mama, unajisikiaje ndani yako?
Yaani najisikia raha.
Utalala leo
Yaani ngoja kwanza niende nyumbani. Nitajua. Naweza nikalala lakini nikiwa tayari nina amani zaidi.
ukiwa na utukufu, hekima na baraka.
Yes, na vitu vyote saba, utajiri, Kila kitu.
Amen, asante, Mungu akubariki.
Amen. God bless you.
Amen, amen. Umemsikia dada sasa hivi, sasa akitoka hapa anaenda kujiandaa sawa sawa. Na wewe ambaye hujafuatilia hiki kipindi, hakikisha unafuatilia kipindi kabla ya tarehe 8, kabla ya kongamano, uweze kujua maelekezo ambayo mama ametufundisha. Ni mengi na ni mazuri sana na yatakusaidia na yatakuvusha sana. Mungu akubariki.